Ladies and gentlemen, you can now have your seats.
You are free to sit.
Now you are free to sit. And there goes our guest.
Our guest today etagwo Mheshimiwa Babu Owino. Nĩ egũtwĩra Babu no.
Yes.
Nĩ ndĩmuonaga arũga ngĩti-inĩ.
Yeah.
Ndĩkamuone mũru mũno augaga ria. Ngamuona ũguo atunywo bodyguard.
Yeah, na ndagwagwaga.
Hĩndĩ ya ithurano icio ingĩ rĩrĩa marĩ na baba wao agatwĩraga nyinyi ria.
Tialala.
Rĩu ũkarigwo Jehova.
Eh?
Twĩkũ?
Eh?
No kĩrĩa kĩrangenia mũno.
Yes.
Ona akĩgeithanagia.
Ĩĩ.
He, ndĩramuonire igoti-inĩ rĩa Thĩka.
Yeah.
Ndĩramuona magoti-inĩ agĩtetera andũ aitũ arĩa makĩnyitĩtwo. Ndĩracoka ndĩrerwo kamũhuhu.
Ĩĩ.
Ndĩrairwo kamũhuhu ta ga Samido.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Kũrĩa gwake Embakasi East. CDF nĩ arahe andũ aitũ mũno ndarathurania.
Nĩ aramatuga wega biũ.
Tũtiendaga kwanĩrĩra matikanegene.
Ĩĩ. Ĩĩ.
Na ngaigua rĩu mũndũ ũcio, mũndũ wothe ũraguna mũndũ witũ.
Nĩekaga wega.
Onakorwo arũgama ũmũthĩ kĩrĩa ngĩetia, niĩ nĩ ingĩamũhe kura ĩyo, nĩ ingĩathamia kuma Haki East, thuranĩre haha Jamhuri gũkũ taũni.
Yes. Ĩĩ, ĩĩ.
Tulikuwa tunasema tumefurahi kukuona.
Ona he hĩndĩ erĩga gũthiĩ mbunge na matonyo ma wakiri.
Tulikuwa tunasema tumekuwa tukiomba Mungu atupatie wewe Babu Owino tukuhost, lakini tumekuwa tukikugojea zaidi na siku imefika.
Ndio.
Good morning.
Good morning, baby Muthoni.
Sasa ndio umenyamazanga hivyo uongeangi, kumbe na vile unakuanga na pressure huko nje.
Huko nje pressure iko mingi ya tibi mnatialala.
Lakini ukikuja hapo you are very calm.
This is how I am. Hivi ndio niko.
Usipochokozwa.
Hivi ndio niko. Hata nikichokozwa, hivi ndio niko.
Unaongeanga hii.
Nisipochokozwa, hivi ndio niko.
Ai!
Ukienda kule nje ndio tunapiga tibi mnatialala kwa sababu ni hali ya siasa.
Wow.
Ndio.
Kama si siasa you are as cool as this.
This is how niko kwa nyumba. Hivi ndio niko na niko sawa. That's why watu wangu wa Embakasi Mashariki, Embakasi East wananiamini. Juu wanajua Babu ako tu hivi venye unamuona.
Wow. Wow.
Ndio. Na ninafurahi kukuona Bwana Chef.
Wow, karibu sana. Asante.
Yes.
Mimi nakusikizanga sana. Mimi nakaanga chini na kalamu na karatasi.
Asante, asante sana.
Unasikia akipika chai.
Mkiongea na Msoa hapa na Muthoni, mimi nachukua notes, naambia bibi interpret.
Yes.
Yes.
Maanake anatoka huko Burima na mimi mwenyewe mimi ni Muthoniwa.
Oh, wewe ni Muthoniwa.
Ndio.
Oh, bibi ametoka Mlima.
Bibi ni wa Mlima.
Najua utatuambia.
Nachukuanga tena ma notes sana. Ananifundisha kidogo kidogo, pole pole tu.
Hey, that's why nadhani unatetea watu wetu wa Mlima.
Nitakuja nianze kuimba hapa kwa kilima.
Utaanza kuimba nyimbo za Kigosho.
Lugha ya Mlima. Yes.
Karibu sana. Nataka usalimie mafans wako.
Ndio.
Na of course wale ambao wamekupatia hiyo kiti ya Embakasi East.
Ndio.
Na nasikia kuna wasapere wengi sana.
Ndio.
That's why tuko na kina Gakuya huko, tuko na kina Meja, acio nĩ andũ a nyũmba itũ.
Ndio.
Yes.
Koguo pia uko na nasikia unaangalia vizuri sana. Kwa hivyo tu wasalimie ndio leo tujue Babu ni nani.
Sana. Asante sana mrembo.
Yes.
Andũ a nyũmba mũrĩega.
Tũrĩega mũno.
Mũrĩega rĩngĩ.
Tũrĩega.
Tũrĩega mũno.
Ngai nĩ mwega.
Hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe.
Hĩndĩ ciothe.
Ngai nĩ mwega.
Ngai nĩ mwega.
Hamwe tuko pamoja kabisa. Ninashukuru sana kuja hapa Kameme FM siku ya leo kuongea na watu wa Mlima.
Yes. Yes.
Na mimi mwenyewe nataka niwaambie ya kwamba tuko pamoja.
Yes.
Pahali penye wazee wanaitwa kukaa huko Mlima.
Yes.
Hata mimi ni kama mzee kwa sababu mimi ni Muthoniwa.
Yes.
Tuko pamoja na ninajua tutaongea kifamilia.
Wow. Yeah. Kabisa. Karibu sana.
Asante sana.
Sisi tunakuita Babu Owino. Na leo tunataka kujua, najua tutaguza siasa pale tukimalizia, because we might have all the time until 2 saa 8.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunajua Babu Owino, Babu majina yake ni gani?
Jina langu kamili ni Babu Owino Paul Ongili.
Yote.
Yote, yote.
Kai, Babu, Babu Owino.
Babu Owino Paul Ongili.
Ndenda kuandika handũ hega. Paul Ongili.
Ndio, ni jina kuanzia utoto, jina nilipozaliwa.
Na
Hizo ndio jina ambazo nilipewa. Ndio.
So you're Paul. Paul ni kubatizwa.
Paul.
Paulo.
Fauro. Mimi ni Fauro kwa Kumurima.
Paulo witũ. Paulo witũ.
Ndio.
Na ni yeye tu Babu Owino. Babu Owino alizaliwa wapi?
Yes. Mimi nilizaliwa mahali naitwa Imbo.
Imbo.
Huko nyumbani huko Bondo.
Bondo.
Ndio. Na tulipozaliwa nikiwa class 3 Baba alifariki.
Oh,
Sisi ni watoto watatu. Kuna dadangu mkubwa naitwa Karo, anafuatwa na kijana mvulana anaitwa Agri. Kisha mimi ndio wa mwisho.
Kitinda mimba.
Mimi ndio wa mwisho, kitinda mimba.
Mtoto mayai. Anaitwa mtoto mayai.
Mtoto wa mama.
Mtoto wa mama. Na mama yetu anaitwa nani?
Ndio. Mamangu anaitwa Dorcas.
Dorcas.
Owino.
Owino.
Ndio.
Kutoka kule Bondo.
Yeye anatoka mahali inaitwa Game.
Okay.
Yes.
Sasa ukizaliwa pale unaniambia babako alifariki, lakini kabla hapo utaingia shule, utasomea wapi?
Hapo nilianza shule nyumbani, class 1 na 2. Alafu baba alipofariki tukaenda kule Nyalenda Kisumu.
Mkahama.
Tukahama, tukaenda pale Nyalenda Kisumu. Hapo ndio mama alianza maisha sasa na sisi watatu. Yes, actually tulikuwa nyumbani, alafu tulikuwa na baba pia pale Nyalenda. Alafu alipofariki, so most of the time tulikuwa nyumbani ushago. Kisha ndio tukarudi Nyalenda. Yes.
Na mama anafanya kazi gani that time?
So, Mama alikuwa akiuza chang'aa.
Oh God.
Baba alipofariki, kabla baba kufariki, mama alikuwa tu housewife.
Alikuwa house girl. Housewife, sorry.
Alikuwa tu housewife. Alikuwa tu ako nyumbani.
Analea watoto.
Hakukuwa na kazi, alikuwa anatulea tu. Juu baba ndiye alikuwa anajaribu hapa na pale kazi ya hizi mjengo hapa na pale kutusaidia.
Oh, babako alikuwa mzee wa mjei.
Yes, mjei na mambo ya carpentry pia.
Wow, that's nice.
So ilikuwa tu kazi ya mkono hapa na pale. Yes, alafu after hiyo class 3 sasa baba alipofariki, mama sasa hakukuwa na any other option. Sasa tulifungua hapo kibanda kidogo ya kuuza mboga hapo nje ya nyumba na pia kuuza chang'aa.
My God.
Sasa hapo ndio maisha ilianza.
Wow. Sasa ni chang'aa.
Ndio.
Na sasa yeye atakunywa?
Nani mama? Mama akuwa na kunywa, mama anaomba sana mpaka saizi, anaomba sana. Lakini ukiona mama ameamua kuuza chang'aa, huyo ni mama ambaye hana mbele wala nyuma, amesukumwa na maisha, na naona ni chang'aa ndio inaweza saidia.
Amesukumwa na maisha.
Manake hata ukiwa kwenye kijiji ama kwenye slums, wale watu ambao wanauza chang'aa wanaonwa ni kwamba wako chini zaidi. Manake hata wale ambao hawana uwezo katika mitaa wanaona ni kama nyinyi ndio mnaharibu familia yao. Wanaona ya kwamba wewe ndio unaharibu baba yao, bibi ya mtu, bwana ya mtu, baba ya mtu. Wanaona ya kwamba nyinyi ni kama in quotes mmekuja
Kuua watu na chang'aa.
Kuua watu maovu. Yeah, so mko chini zaidi.
Chini kabisa.
Chini kabisa. Na hiyo chang'aa, ile glass ndogo inaitwa tot glass, ilikuwa ni shilingi 10.
tot.
Sasa ukiuza chupa nzima ya 500 milliliters ndio unapata shilingi 300, 400.
Na uko na watoto watatu.
Na hiyo umejua ni kama umelewesha kijiji nzima ama mtaa nzima, na uko na watoto watatu wote wanaenda shule. Sasa hiyo ndio ilikuwa hali ya maisha yetu. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta mpaka sasa. Na kuanzia hiyo primary school, maisha haikukuwa Kawaida.
kawaida. Umeingia primary school wapi? Shule inaitwaje?
Nilikuwa Central Primary School, iko Kisumu.
Central Primary School.
Kisha katika primary wakati huo tulikuwa tunalipa fees kwa primary school. So sisi wote tulikuwa katika primary school. Na mama anajaribu juu chini, analipa kodi ya nyumba. Rent tulikuwa tunalipa shilingi 800. Ni nyumba inatoshana na hii station yetu na hii studio yetu.
studio. Hii studio.
Alafu unaigawa katikati na curtain. Huku ni bedroom, huku ni sitting room.
Na jikoni.
Na kila kitu kwa hapa na jikoni mnapikia hapa.
Na watoto. Kwa hivyo nyinyi mlikuwa mnalala na mama yenyu kwa on the bedroom.
Kwa sitting room huku.
Okay.
Yes. Alafu sasa venye tulianza kuwa nikiwa high school, sasa ndio tena tukachukua the next house hapo kama jirani. Sasa tulikuwa tunalipa 800 800. Tunalala na watoto wetu huko. Kwa sababu kwa kimila ya Kijaluo ukishafika umri fulani haifai umlale na mzazi kwa nyumba. Yes. Sasa wakati tulipokuwa tukiuza chang'aa, maisha ilikuwa Ngumu zaidi.
Ngumu. Mnafukuziwa school fees?
School fee tulikuwa tunafukuziwa sana. Mimi nilikuwa nafukuzwa sana kwa sababu ya school fees. Polisi walikuwa nashika watu kwa nyumba. Unaona mamako anashikwa wakati huo, Kuuza chang'aa.
Juu ya kuuza chang'aa.
Wakati huo polisi walikuwa napiga watu pia kwa nyumba. Wanakuja wanachapa macustomers, wanachapa mamako na unaona. Na umejua mtoto kama anakuwa ana learn na kuona vitu. So ukiona hizo vitu inakuharibu pia akili sana, inakupatia trauma as you grow.
Trauma.
Then in high school nilienda Kisumu Boys.
Umepita sasa after Ukapita.
Mwenyezi Mungu alinisaidia sana.
Kitu yenye nashukuru Mungu sana alinipatia ni akili.
Amen.
Yes.
Kai woi mwana wa muthini.
Hiyo hatukukuwa na chochote, tulikuwa maskini oehai, lakini chenye nilikuwa nayo peke yake ni akili. Hiyo ndio Mungu alinipa.
Ulipata marks ngapi pale class 8?
Class 8 nilikuwa na 400 marks.
Out of?
500.
Kai, igwe mwana. Aribia cia chang'aa.
Then kutoka hapo nikaenda Kisumu Boys.
Okay, it's a national school.
Kisumu Boys ilikuwa provincial school wakati.
Provincial. Provincial school, Yes.
Yes. Then Kisumu Boys tena kuuza chang'aa. Mimi siku yenye, mimi sikuenda hata primary school, sikurudi kuchukua result yangu.
Guy.
Maanake nilijua singeweza kwenda high school. So kufika high school, mama aliita fundraising ili nifanyiwe harambee ya kwenda shule. Na nakumbuka vizuri nikiambia mama ya kwamba wewe usiwe na wasiwasi, hakuna haja mimi niende high school juu hauna fees. So dadangu na ndugu yangu walisema ya kwamba waniwachie nielimishwe kwa sababu pesa haikuwa inatosha.
Juu umepita sana.
Sasa wenyewe walisacrifice, wakawacha nafasi yao ili mimi mwenyewe ndio nisomeshwe. Sasa tuliita harambee. Harambee, guest of honor alikuja. Nakumbuka alikuwa rafiki yetu sana, anaitwa Shem. Nilimsaidia, nilimsomeshea pia mtoto. Alikuwa na mtu wa bucha. Alikuja na shilingi 200. Hiyo ndio ilikuwa the highest amount. Wengine walitoa 100, wengine 50, wengine 10 bob, wengine 5 bob.
Oi, mwana.
Total amount tulicollect ilikuwa shilingi 900 na fee ilikuwa around 18,000
Jesus.
pale high school. So maisha haikukuwa tu hivi hivi kwa sababu ilikuwa ngumu. Mimi mwenyewe nilikuwa natoka shule, Narudi.
Unalala njaa. Mama Normal.
Hiyo kulala njaa ilikuwa kitu normal. Umejua ukitoka lunch, nilikuwa day scholar. Ukitoka lunch urudi nyumbani, utapata mbwa amelala penye mnapikia. Sasa hiyo umejua ushajua ni kubaya. Ushajua ni kubaya.
Hakuna kitu pale.
Hakuna kitu.
Mama ameshikwa na polisi, amepigwa na polisi.
Yes. Maisha yetu ilikuwa ya mbio. Hakuna hata kukaa kwa nyumba juu wakati wowote polisi wanaweza kuja.
Wanakuja.
Ukiambiwa wanakuja, mnatoka, mnatoka kwa nyumba yenu hata mpaka usiku.
No.
Na hao mapolisi walikuwa Ilikuwa noma sana.
Inaitwa poverty.
Mimi naelewa maisha ya mtaa.
Shida, yeah.
Ukiniambia siku ya leo ya kwamba unalala njaa, mimi nishalala njaa, najua kulala njaa ni nini. Ukiniambia siku ya leo mtoto wako ana karo ya shule, nishaikosa karo ya shule. Najua kukosa karo ni nini. Hata ukiniambia unalala cell, mi najua kulala cell ni nini. Juu nishailala cell mara kadhaa. Hiyo wakati mi nilikuwa nashikwa. Hata wakati nilikuwa nafanya KCSE exams, a night tu, nilishikwa nikapelekwa Central Police Station. Then, Kisumu.
Kisumu. Mbona unashikwa? Juu mnauza chang'aa na mamako.
Juu nilikuwa nauza chang'aa.
Oh.
Ndio. So askari alikuwa anataka shilingi 500 na hiyo 500 ndio stock yetu.
Oh no.
So huwezi peana, heri ulale tu ndani. Na pia tukukuwa nayo wakati. So nilipopelekwa Central Police Station,
Sasa umechangiwa, tuko pale kwa kuchangiwa.
Narudi hapo. Nilipopelekwa Central Police Station, venye nilikuwa nafanya exams the following day, askari alikataa kunitoa. Nililala pale. Asubuhi kuna OCS ambaye alisikia nikigonga mlango. Akakuja akafungua, akaniuliza, "Kijana, ni nini unapiga kelele hapa?" Anaitwa Mr. Wanyama, saizi ameretire. So akaniambia, ni mtu mzuri sana. Akaniambia, "Unataka nini?" Nikamwambia niko na mtihani. Yeye ndiye alitoa Land Cruiser ikinitoa Central Police Station, ikanipeleka Kisumu Boys kufanya biology practicals.
Guy.
Hata nilifanya na home clothes, maanake asingerudi nyumbani ni change ndio
Uchelewe na KCSE.
Na KCSE ndio hiyo. So ilikuwa very cruel. So huku nyuma nilipochangiwa 900 shillings.
Ndio uende sasa hii high school.
Mimi sikuwa nataka kwenda shule kwa sababu nilijua sitaki kusumbua mama na ninaona ya kwamba kuna uwezo. Kulipa hiyo pesa ingekuwa ngumu.
Ni stress.
Boarding ilikuwa 18,000. Day schooling ilikuwa around 12,000 hapo. But mimi sasa nilikuwa day scholar. So lakini kulipa hiyo 12,000 ni shida.
Problem.
Ni shida tupu. So after hiyo Mwenyezi Mungu alitusaidia. Mama aliniambia, mama alienda kaita chief anaitwa Chief Kabisai. Nilimleta huku bunge akuja aone penye alinileta, kwa sababu yeye ndiye alikuja nyumbani. Mama aliita chief aniongeleshe tu. So chief aliniweka nyumbani, tukakaa mimi na yeye na mama, na akaniambia, "Nataka uende shule." Mi nikamwambia, "Nionyeshe karo ya shule."
Because sitaki kusumbua huyu mama, ana uwezo.
Atakufa.
Yes, sitaki nimpatie pressure na depression.
Stress.
Lakini chief aliniambia neno moja yenye nakumbukanga mpaka sahii. Aliniambia, "We enda tu, Mungu ata provide fees." Hiyo ndio ilifanya niende. So shule nilikuwa naenda kila mara nafukuzwa, narudi, naongea na mwalimu. Kusoma kwangu ilikuwa shida sana. That's why mimi nilijua chenye imefanya niwe hapa siku ya leo ni elimu. Mama saa zingine hakuweza kwenda mamangu hakuenda shule vizuri, aliwachia form 2, lakini alikuwa anataka mtoto wake asome.
At least mmoja.
Yes, Wali drop out.
Na wengine wame drop out.
Walikuja wakamalizia tu baadaye nikishaingia university ndio wakaenda wakamaliza, wakaingia high school, wamalizia wakuwe na ma certificate. Lakini
So ukitoka shule, juko day scholar, Kisumu High School, unaenda pale kuuza chang'aa pia wewe. Utaanza kukunywa chang'aa?
Nikitoka pale, Nilikuwa narudi, ninauza chang'aa.
Unaonja?
Sikukuwa na kunywa. Mimi nilikuja nikaanza kunywa huku Nairobi.
Tutafika hapo.
Yes.
Twende polepole.
Yes, but kule sikukuwa na kunywa.
Juu ile ni stock.
Ile ilikuwa stock. Ukikunywa hakuna chochote, utakuwa na hata mambo ya fee utakuwa hautapata. So pale ilikuwa ni kutoka shule jioni, kurudi nauza. Na umejua huwezi fukuza customers kwa nyumba, watasema ni kwamba hawatawahi rudi. So wanakunywa, na watu wenye wanakunywa pombe wanakunywa kwa njia tofauti tofauti. Kuna wale wanakunywa kwa sababu ya raha. Kuna wale wanakunywa kwa sababu ya shida, wamalize nayo stress yao.
Stress.
Kuna wale wanakunywa kwa sababu familia zao pia haziko nzuri, wanataka wamalize tu shida zao. So pale watu walikuwa wanatoka kitu masaa 7, saa 8.
Oh God, na unaenda shule the following day.
Na ulali. Na ulali juu mama pia ilifika wakati alikuwa anagonjeka sana. So wewe ndio unajipangia mambo. Dadangu aliamua yeye, kwa sababu hii maisha pia ilikuwa noma sana, akapata opportunity, akapata mtu, akamchukua.
Akaolewa.
Aya, ndugu yangu pia aliona hivyo, mtu mwingine alikuja customer yetu kukunywa kwa nyumba. Yeye mwenyewe huyo customer siku moja alitoka Mombasa kukuja pale kukunywa, juu alikuwa naishi hapo kwa mtaa. Siku ya kurudi alirudi na ndugu yangu, so nilibaki na mama wawili.
Ndugu yako amechotwa.
Yeye mwenyewe aliamua aende ajitafutie maisha. Aliamua aende ajitafutie maisha kule Mombasa.
Akaenda Mombasa. So umebaki wewe na madhako.
So mimi nilibaki na madha. So life yangu yote ilikuwa mimi na madhangu wawili. Yes. So hapa kurudi mpaka saa 8 Unauza, za usiku unauza chang'aa.
Za usiku. Chang'aa. Ngai wakwa.
Ukishamaliza ndio lazima usome, kama uko na mtihani ndio lazima usomee mtihani. So mimi mguu yangu ilikuanga tu kwa trough ya basin nikisoma, kwa sababu usingizi imenishika hapa na lazima nisome pia, lazima nipite mtihani pia. Mimi kila siku nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu, nikimuomba saa 6 usiku, nikimwambia Mungu, nisaidie nitoke kwenye slums.
Shida ni lini?
Siku yenye utanitoa kwenye slums sitawahi kukusahau. Ndio ndiposa nafanyianga watu kazi hivi, juu nimejua nisipofanya kazi
Ndiposa una ororo moige ukali.
Yes. Kwa sababu mimi mwenyewe najua shida yenye watu wanaona kimaisha. Ukiingia kwenye slums, kwenye mitaa, kwenye vijiji, wamama wanalimia watu ili wapate tu shilingi 50, 100. Wamama wanauza mboga, wengine wanauza chang'aa kama mamangu. Wazee wanaendesha bodaboda, vijana bodaboda, wanaenda kwenye mjengo, wanaenda kwa jua kali, Na kunaharibika zaidi, mambo inakuwa noma sana.
Na kukiharibika wanakuwa wezi.
That's why mimi nikiona kiongozi ananyanyasa wananchi, nasikia vibaya sana. Nasikia vibaya kwa sababu ile maisha ambayo niliyapitia ilikuwa noma sana.
Huwezi taka mwingine apitie.
Siwezi taka mwingine apitie.
So hapo umeshikwa, unalala saa 8 za usiku, unaamkia ndio huyo shule, KCSE imefika, hamna pesa, uko kwa cell, umeanza kufanya KCSE with all the problems. Utapita?
Shida ilikuwa shida, but chenye Mungu alinisaidia nayo, Mimi nikiwa form 1 yote, hakuna siku nilitoka top 3.
Akili.
Number 1, 2, 3, top 3. Form 2 top 3.
Aya.
Form 3 top 3. Form 4 pia Mungu alinisaidia top 3 throughout. Alafu hapo form 4 tena KCSE nilipita, nikaitwa kwenye university.
Ukapata grade gani?
Nilipata 72 points out of 84.
Sasa hiyo hatukuenda Wow, a B plus, na pale ilikuwa 400.
So, hiyo ni B plus.
Wow, B plus.
Yes.
Kwa hivyo kidogo una miss A minus.
Nilikuwa na 72 points. So ilibaki points 2, but all in all la muhimu ni ya kwamba Mungu Ndio alifanya hata nipite, kwa sababu mimi mara kadhaa sikuwa naenda shule. Naenda na once in a while kwa sababu nafukuzwa juu ya fees. Yes.
Pale kwa chang'aa ndio tuingie sasa. Umepita 2 points to an A minus, but it's a B plus. Hiyo ndio inaitangwa a strong B plus. You're so exposed. Yeah, hata na tutaita wakania rĩu tũkũwĩta atĩa? O kahaba. Unajua kwa pombe mambo nyingi, watu wanaguzwa, wanashikana, unasikia ni chang'aa, sio ati ni mahali. Hata kwa baa unaona watu wanamumunyana. You're so young, you're below 18, I should think so, of course. Hiyo time you are so exposed. Ulideal aje na hiyo story?
Nilikuwa too exposed, but umejua
An adult anauzia mtoto anauzia adults.
Yes, but umejua psychologically, unajua maisha ndio imekuweka hapo. Sasa we mwenyewe hata kama we ni mtoto utakuwa tu adult saa zile before umalize kuwa mtoto, kwa sababu una interact na adults at an early age. Unaona watu pia wako na mashida, wengine wako na stress, wengine pia wanakuja kusherekea. Sasa mambo we mwenyewe una adjust kulingana na penye ulikuwa.
Brain yako Una behave kama hao watu wazima.
Yes. Kwa sababu maisha yangu yote ilikuwa kuinteract na watu wazima throughout.
Throughout.
Kama si customers, Kama si customers, ni mapolisi.
Na sio watu wazuri wa chang'aa. Umeshikwa msako, kama si polisi, watu wa chang'aa.
Yes, juu polisi mara kadhaa wanakuja na ile lori inaitwa Mariam, wanasimamisha mbele ya mlango, kila mtu anatoka hapo akiingia kwa Mariam. Hiyo maisha haikukuwa maisha ya mchezo. Ndio.
Umepita na umeitwa university gani?
Niliitwa Egerton University. Venye niliitwa Egerton University kustudy business management. Mimi mwenyewe siku yangu ya kwanza gazeti ilikuwa 30 bob. Nilichukua pesa ya chang'aa 30 bob nikanunua gazeti results ilipotoka ya KCSE kutafuta jina yangu kwa top 10 in Nyanza province. Manake mock nilipata B plus ya 69 points. Ukishapata mock B plus, it is automatic that utapata A plain kwa KCSE. Automatic. Utapita. Then nilipopata hiyo B plus nilikuwa sure na pia kulingana na performance yangu ya Kisumu Boys.
Utakuwa kwa gazeti.
Na hata watu wa Kisumu Boys ambao wanasikia sahii
Naona pale wanaongea.
Watakuambia huyu babu alikuwa hatari. Mimi ndio nilikuwa nafundisha classmates wangu wote chemistry, maths na accounting, the whole syllabus.
Aya. Kairia ndagiaga ndima narĩ korwo nĩ ndakũĩ.
The whole syllabus. Na ninaongea na accounting na naongea, wanasikiza, wananiona, wanaweza kukuconfirmia babu alikuwa hatari sana kuja kwa maneno ya mwalimu anakuja na keti chini, mi ndo nilikuwa nafundisha.
Maths, chemistry na Teacher.
Closing day ikifika, wakipeana Wakipeana nini, presents kwa wale ambao wameshinda katika kila subject.
Homework. Gifts.
Ikifika kwa maths, chemistry, wakisha announce number 3, number 2, mimi ndo nasimama kama number 1 na ni hivyo.
Unajijua.
Na ni hivyo. Nasema hivyo because tulikuwa 303 candidates in Kisumu Boys na wanajua.
Kai.
So results venye ilitoka, nilinunua gazeti Na 30 bob nitafute jina langu 10, top 10 Nyanza province.
Na 30 bob.
Nilikosa. Nikaanza kutafuta from number 11 to 100. Nikakosa.
Oh, no.
Nikaanza kuangalia number 100 to number 1. Nikakosa.
Oh no.
Niliona tu machozi na kulikuwa kuna drizzle. Hiyo siku yani nilishikwa, yani niliona, hey, hii sasa nimefail. Nikagain courage, nikaenda Kisumu Boys kuangalia results zangu. Hivyo ndo niliambia mamangu, mimi maneno yangu na masomo tena sitaki kusikia, kwa sababu chenye nilikuwa nataka nipate Sijapata.
Sitaki. Sijapata.
Nilikuwa discouraged sana kimaisha hiyo wakati. So at that point ndio kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Ken. Ken alikuwa nakunywa kwa nyumba yetu. Ken alikuwa anatengenezea Kwa nyumba, haikukuwa bar.
Oh, hawa customer wanakunywa kwenyu kwa nyumba? Oh, sio bar.
Hapana, ilikuwa ndani ya nyumba.
Nyumba inatosha na studio?
Hii nyumba moja ndio tunakunywa.
Hii ya 800.
Ndio walikuwa nakunywa hiyo pale.
Kaiwama
Sasa pesa ya rent ya bar utatoa wapi? Ilikuwa tu ndani ya nyumba.
Jesus Christ.
Yes.
Oh yeah.
Sasa huyu Ken alikuwa anatengenezea jamaa mwingine redio pale kwa stage.
My God.
So huyu jamaa Ken hakukuwa na simu. Sisi tulikuwa na simu nyingine tulinunua so mbili, hizi katululu. Sasa ile ya kucommunicate kama polisi anakuja tunapewa rada ili tutoroke. So Ken alikuwa an electrician.
Na alikuwa anafanya kazi pale stage Kisumu na anafanyia jamaa mwingine kazi. Huyo jamaa akitafuta Ken, alikuwa anatafuta Ken through namba yetu. Namba ya mamangu. Hiyo simu ilikuwa ya mama. Tulichukua na so mbili, ni simu I think iliibwa tu, alafu sasa sisi pia Tukauziwa.
Mkauziwa tu.
Unaelewa? So siku moja huyu jamaa venye alipiga simu, mi ndo nilikuwa na hii simu. Akaniambia nataka Ken. Nikamwambia ukitaka Ken nipe so mbili ndio nilete Ken. Ile tu nini, mind ya mtaa.
Yeah. Ugeto.
Akaniambia kuja na Ken na kuja hapo juu ya barabara. Kuja na Ken. Nikamwambia Ken tuende. Kufika hapo huyu jamaa kaniuliza, nikamwambia iko wapi so mbili yangu? Si umejua mentality ya mtaa.
Yes.
Akasema Kuobtain.
Kuobtain.
Akaniambia nikikuorganizia mahali upate scholarship.
Haya Jesus.
Hivyo tu unaweza enda. Nikamwambia ni scholarship ya nini? Akaniambia ni A levels. Juu watoto wake walikuwa nasoma hapo. Nikamwambia ni wapi? Akaniambia ni Nairobi.
He. Ehe.
Sasa hii ndilifanya sasa venye nilikuja Nairobi. Sasa akaniambia nikikuorganizia scholarship ya kufanya A levels British system.
Scholarship.
Hiyo Cambridge system. Form 5 and 6 inaitwa AS and A levels. Utaenda? So nikasema after all hii grade yangu ya KCSE niliona haikunifurahisha hata kidogo.
Haikuwa poa, ati haikuwa poa, na ni B plus.
Na saa hizo mamangu amechangamka, amefurahi mtoto wake anaenda university. But mimi kwa roho yangu sitaki hiyo story kabisa.
Haujaifurahia?
Sikuwa nataka hiyo story. Niliitwa Egerton, calling letter venye ilikuja, niliambia mamangu sitaenda university.
Wow. Na ni calling letter.
Nilimwambia hivyo. Calling letter. Na niliitwa, ninafundishwa na Higher Education Loans Board, nitapewa help.
Help.
Lakini nilisema siendi kwa sababu chenye nilipata haikunifurahisha.
Naigua andũ arĩa marathiĩ gũcira na ngarĩu ya junior bunge no gũkĩarie commercial break. Ngai, ehe.
Unaona? Sasa nikaambia huyu Mdozi wa Ken.
Ken. Mdosi wa Ken, yes.
Mdozi wa Ken.
Nataka A levels.
Sasa mimi nikapata opportunity. Kuna kazini yangu alikuwa naishi hapa Kabiria Satellite, anaitwa Omosh Omondi. Nikamwambia wacha ni find out, nitakupigia simu. Kama Omosh atakubali kunikubalia niishi naye Nairobi, then nitachukua hiyo scholarship.
Kwake, yes.
Asipokubali, then sitaenda kwa sababu siwezi kuwa na pesa ya kulipa rent Nairobi.
Sitaki.
Nikapigia kazini yangu anaitwa John Omondi. John Omondi akashika simu, akakubali, akaniambia Babu, kuja tu Nairobi, tuishi Nairobi na wewe. So venye alinikubalia, mimi nikaamua nikuje Nairobi kwa sababu hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya kwanza, Mara ya kwanza kuja Nairobi ilikuwa 2007.
Kwanza.
Hiyo ndio Yes.
Hii time ya crashes, yeah, by elections.
Yes. Na hiyo wakati ndio ilifaa pia ni join university.
Na umekataa, umekwara ile ya Egerton.
Yes, ile ya Egerton niliwachana nayo kwa sababu sikufurahia grade yangu. Mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu wote wa Kisumu Boys, classmates wangu, wakasema Babu, umejiwaste kimaisha. Umejiwaste kabisa. Wewe sasa unawachaje university, huwezi enda huko.
Unaenda kwenda A levels.
But mimi niliamua kwa sababu nilisema tu acha niende Nairobi. Sasa chenye ilinifurahisha kwa hii yote, sikukuwa nataka nisome tena sana. Ilikuwa tu kukuja Nairobi. Unaelewa?
Ithuothe tũrĩkoma.
Interest Interest yangu ilikuwa tu nikuje nione Kanairo inakaaje, kwa sababu sikuwahi kanyaga hii Nairobi kwa maisha yangu.
Nairobi inakaaje.
Mimi town yenye nishaenda city ile Kubwa yenye nilishaenda kubwa ni Kisumu kutoka ushago.
Kisumu.
Sikuwahi toka. So Omosh akaniambia kuja. Nikakuja. Kukuja nikafika Ambassador. Hapo ndio nilishukia. Si bus station, tulikuwa tunashukia Ambassador.
Ambassador, yes.
Hapo Ambassador 207.
207.
Kuna rafiki yangu anaitwa Benjamin Sidori. Benjamin Sidori tulikuwa naye Nyalenda. Yeye alipita mtihani akaenda Starehe Boys. So venye alienda Starehe Boys, aliitwa KU. Sasa yeye ndio nilimpigia akakuja kunichukua Ambassador, kunipeleka Because niliambia Omosh nitakutana na Benjamin, atanichukua Ambassador, atanileta kwako, anajua huko Seti, Kabiria huko kwa maji.
Kwa Omosh.
Then before hiyo tukasema twende tutafute Millennium Academy. Hapo ndio kulikuwa na hiyo mambo ya scholarship. Hiyo siku niliingia asubuhi saa 12 ndio nilishukia.
Yenye umefika. Masaa ile samaki inafikanga huko kwa market.
So tukatoka na Benjamin tunaenda kutafuta Millennium Academy. Millennium Academy Ilikuwa hapo Peponi Road na bado iko Peponi Road karibu na Sarit Center. But kufika huko, tukachukua gari yenye ilitupoteza ikatupeleka Ruaka. Nataka usikie hii maneno.
Shikilia hapo. Shikilia hapo. Shikilia hapo. No baigua mũrata uma Starehe. Na huyu wa Starehe alipata grade gani form 4?
Huyu wa Starehe Form 4 alipita vizuri sana, alipata A minus.
Mwenye ameitwa KU. Ndemba kuigua rĩrĩ, ithuĩ tũrenda kũigua tũraingĩra mbunge ya Samido twarĩ na kĩ. Samido nĩ arenda kĩa njororoko. Wacha tusomoe mohoro, tunasomoa news, tunarudi babu. Paul, Paul.
Samido enda kĩrĩkũ?
Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya na
Nĩ arigagwo kai okire kũ. Very good. Nĩ twacokereria na njorua itũ ya kothi, twĩna Paul Babu Owino kuma kũrĩa Embakasi East. Tũtirĩ tũrakinya kũu, twĩ rũgendo-inĩ rwake, na harĩa hahutĩtie mũno na rũgano rwake nĩ atĩ akwendia cang'a na ĩnyuagĩrwo kwao mũciĩ na nĩkuo marakoma nĩkuo.
Nyũmba.
Oh my God, he twanaigua na nĩ twaigua. Mheshimiwa, karibu sana. Hatujafika kwa mheshimiwa Paulo witũ, karibu sana. Sasa umekuja Nairobi na mumepotea, ati mumeenda Ruaka.
Sasa
Ehe, kumbe ujanja iko tu kwa masomo, sio tao tao imekuchenga inoenda bea hiyo.
Sasa nilishuka Ambassador. Kushuka Ambassador, tukasema tunataka kwenda Millennium Academy.
Pale kwa A levels.
Pale kwa A levels. Ili nipate hiyo scholarship yangu nianze masomo. Then tukauliza Millennium iko wapi? Mtu akatuambia hapa Ambassador, endeni pale Koja Mosque. Utapata ma3 hapo. Mpande ma3, mshukie Ruaka. Ai, tukapanda ma3 hapo, tukatembea mpaka Koja pale, tukachukua matatu hapo kwa roundabout hapo, tukaenda mpaka Ruaka. Kufika Ruaka tukaanza kuuliza Millennium Academy iko wapi. Tukaambiwa, ai, mliambiwa iko wapi? Tukasema iko side za Sarit Center, Westlands. Wakasema hapana.
Kuni Ruaka bwana.
Huku ni Ruaka, mrudi. Mrudi mpaka Odeon. Kufika Odeon, sasa tulikuwa tunapita na hii njia ya kufika pale Aga Khan. Ilikuwa hapo mwisho ya Aga Khan hapo. Tukachukua ma3 hapo Odeon tena. Na umejua sasa hii fare sasa imeisha.
Na ni shida.
Sasa kwenda hata satellite Sasa kwenda hata ya satellite sasa hatujui tutapata wapi.
Ni a problem. Ndio mnatumia.
Ndio tunatumia hapo. Tukaenda tukarudi pale Odeon, tukachukua matatu mpaka
Peponi.
Parklands, Parklands, mwisho wa Parklands. Hiyo shule iko Peponi Road. Peponi Road iko Westlands constituency. Tukashukia hapo, tukaulizia Millennium Academy, tukaambiwa, tukaingia huko because nilibeba all my transcripts na CV yangu kidogo.
Ume upgrade.
Nime upgrade kidogo. Tumefika hapo Millennium, tukaingia hapo Millennium Academy. Kuna director anaitwa Mr. Kanji. Mr. Kanji, hiyo shule is owned by Indians. So Mr. Kanji akatukaribisha hapo, yeye ndio director, baba mzuri sana. Kaniuliza penye nimetoka, nani alinirifaa, nikaeleza yote, akakubali. Akasema niliscore nini, kila kitu nikapeana. Akasema sawa, ngojea tutakuita. Ile simu ya mamangu mi ndo nilikuja nayo.
Umekuja nao Nairobi.
Sasa hiyo sasa hata kupata maadhe hakuna.
Woi, ile katululu, ni shida.
Sasa Mr. Kanji akasema after 2 weeks tuta communicate. Then after 2 weeks sasa tukarudi mpaka town. Tukauliza Mosh, sasa gari ya kukuja Seti ni wapi?
Seti, right.
Sasa inarudi tena tutembee mpaka railways. From Odeon tukaenda mpaka railways. Kufika railways, sasa huu Benjamin ndiye alikuwa ananisaidia na fare.
Fare.
Juu mi sasa mi venye nilikuja nilikuwa tuna ya kufika ya kufika na hii.
Ni dry.
Sasa hapo tukapanda gari hapo ya kwenda Seti mpaka Kabiria kwa maji. Omosha akatuchukua pale kwa maji, akatuchukua hapo because alitupatia direction nzuri sana.
Kwa Omosh.
Then Omosha akanikaribisha, tukaishi hapo nyuma ya Lenana hapo kwa maji, ukitembea mpaka chini kuna nyuma ya Lenana School.
Pia kwa room yenye inatoshana hivi Kama hii studio tena curtain.
Kama hii. Huo Omosh alikuwa anafanya kazi gani? The host.
Omosh alikuwa tuna hizi odd jobs, kazi ya mkono tu. Akisikia kazi imepatikana hapa na pale ya mjengo nini. Yes, hii na pia haikukuwa consistent, but Omosh ni mtu mzuri sana. Mtu mzuri, alikuwa na roho poa sana. So tulikuwa na Omosh hapa. So tukakuwa hapo. After 2 weeks Nikapigiwa.
2 weeks unafanya nini? Unaamka kwenda na Omosh?
Tuko tu hapo tu, mimi niko tu mtaa sasa. Umejua nimeingia Nairobi sasa, mimi nina furaha.
Uko excited.
Niko excited kuingia Nairobi kushinda venye kwenda kusoma. Nilikuwa na furaha sana kwa sababu nimekuja Nairobi for the first time. 2007. Nishafika. Sasa chenye nanifurahisha hapa ni ya kwamba si lazima niende shule. Mimi nilikuwa nakuja Nairobi, Nilikuwa nakuja kuhustle kwa sababu kama ni kusoma, nilisoma sana high school.
Uko umefika. Yes, na mashida nyingi sana.
Form 1 yote top 3, form 2 yote top 3, form 3 yote top 3, form 4 ndio mambo inakuja kivyake.
Top
Nikasema hii maneno ya masomo sitawahi soma hivi tena.
Umesoma sana.
Hii nimesoma sana. Hata KCSE, by the way, mathematics paper 2. Na naongea na watu wa Kisumu Boys wanasikia. Mimi ndio nilicorrect a mistake in KCSE examinations.
What? Hey, genius.
Ya 15 marks. Tulipewa paper hivi kusoma question, nikajua kuna shida. Nikainua mkono nikawaambia kuna shida kwa hii swali. Invigilator akasema hakuwezi kuwa na mistake kwa KCSE paper. Haiwezekani, kwa hivyo wewe ndio kama Wewe ndio ni kama uko na shida.
Wewe uko na shida.
After 40 minutes walirekebisha hiyo swali. Simu ilitoka Nairobi wakisema kuna shida kwa hiyo swali. Na watu wa Kisumu Boys wanasikia na walikuwa na mimi class na wanajua. That is how good I was.
Yes. So you got disappointed when huku perform.
Ah, nilisema hapana, hii maneno ya masomo niliwachana nayo.
Hautaki upuzi ya masomo tena.
Mimi sasa naenda Kanairo kuhustle, Kutafuta maisha, kwa sababu sherehe huwezi piga juu sasa hakuna kitu ya kupigia sherehe.
Kupiga sherehe na kuhustle. Kuhustle.
Kuhustle. So then nikakuwa admitted Millennium Academy.
Watakuita after 2 weeks?
Waliniita after 2 weeks, wakasema nirudi. Nikamwambia mi nilitoka Kisumu lakini saizi niko kwa kazini yangu Omosh. So nikarudi Millennium. Kurudi Millennium, wakani admit. Kuni admit sasa hapa ndio kulikuwa na shida. Fare hakuna.
A levels.
A levels, form 5 and 6, Cambridge, system, British system.
Cambridge,
Ukimaliza, ukifanikiwa unaenda ng'ambo. Usipofanikiwa unarudi Nyalenda.
Unakaa huku.
Story hakuna.
Unarudi Bondo.
Unarudi huko ushago. Sasa
Fare.
Fare. Nilikuwa natembea kutoka Kabiria mpaka Satellite Police Station.
Guy, Seti.
Kutoka Satellite Police Station unaingia kwa Wangware. Kutoka Kawangware unaingia Lavington. Kutoka Lavington mguu.
Ngai wakwa.
Mguu kutoka Lavington unaingia Sarit Center, unaingia Westlands. Kutoka Westlands uko Sarit Center. Kutoka Sarit unaingia Peponi Road. Asubuhi
na jioni. About how many kilometers?
Na hiyo Hiyo umejua nilikuwa natoka nyumbani 5 am.
Kaye.
By 7 ndio nafika pale. Kama hiyo walk ni kama 2 hours.
Lakini si ulikuwa kadogo sana. Kama saizi unatoshana hivi.
Tiny but mighty.
Mpaka Kasim anakuchekelea. Tiny but mighty.
Tiny but mighty.
Uramanga unapiga kupiga baridi asubuhi.
Na umejua wakati pia kulikuwa kunanyesha. Na sasa huko pia barabara ilikuwa mbovu.
Oh, mwana.
Sasa tunafunga juala kwa mguu ili usikanyage maji.
Na uko Na trouser.
Lakini hiyo juala pia inatoboka. Sasa ukifika destination ni kama umetoka Geshagi.
Na uko keupe na umepigwa na baridi.
Ni kama umetoka Geshagi. Na ile chuo ni watu ambaye ni wadozi.
Rich kids.
So ukifika pale, ai, lakini huyo director ni mtu mzuri sana. Juu alikuwa amepatia around 10 people scholarship. Millennium Academy. Na ni director ambaye pia ni msharp sana. So hapo tulikuwa watu wa 10 yenye tumepewa ma scholarship. The rest walikuwa rich kids.
Watoto wa who is who.
Who is who in this country. So hapo tukakuwa admitted asubuhi jioni.
Mguu.
Route 11. Route 11. Then juu kuconnect gari asubuhi ni peak hours. Peak hours kutoka Seti mpaka town ilikuwa so moja. Kutoka Tao Odeon mpaka huko West Parklands, Aga Khan huko juu.
Mpaka West.
Hapo tena ni so. Sasa ni so mbili kukuja, alafu so mbili kurudi.
400 hapana.
Ai, hiyo so nne ilikuwa noma.
Haiwezekani.
Kama changa ile 500 ml Ndio ni so tatu.
Shida. Na unakaa kwa wenyewe.
Na umelewesha kila mtu na umekaa kwa wenyewe. Sasa ilikuwa noma.
Sasa hapo niliamua tu niende because Omosh pia aliniambia, "Bana, hakuna haja ukae tu home, we enda tu. Enda tu, uwezi ukajua mbele." Then nikawekwa head boy hapa. Meanwhile, journey yangu ya leadership nikileta haraka haraka, primary school, class 2, 3, 4, 5, 6, 7, nilikuwa prefect throughout. Then class 7 nilikuwa assistant head boy. Then class 8 nilikuwa head boy. Mwenye alinichukua, ambassador Benjamin Sidori, ndiye alikuwa head boy.
Huyu mwenye alienda Starehe.
Mimi nilikuwa assistant wake. So venye alitoka kaenda Starehe, mi sasa ndio nilikuwa head boy wa primary. Then form 1 to form 4 yote throughout nilikuwa prefect.
Kisumu High,
Actually, I was supposed to be made the head boy, but because siku board, sikukuwa boarding, so ilikuwa ngumu kwa sababu head boy alifaa aboard.
Boarding, yeah.
So walimu waliniuliza siku ya interview kama naweza kuwa boarding a boarder.
Haiwezekani.
But sasa fee haikuniruhusu.
Haiwezekani.
Sasa hivyo ndio hiyo nafasi ilienda, wakapatia mwenzetu. Then A levels nikawekwa head boy hiyo form 5.
Sasa uko head ya hawa matoto, watoto mababi.
Sasa mimi ndio Mimi ndio sasa mdozi pale, mimi ndio head boy pale na ni wa mababi hawa. So after hiyo, kuna siku moja nikishasoma terms mbili, ilikuwa term mbili form 5, form 6 pia terms mbili, inaitwa AS na A levels. So ni venye tuliingia form 6, tena nikawekwa tena head boy. So nilikuwa head boy twice.
Twice, yes.
Twice. Then siku ya closing day, parents walikuwa nakuja Millennium Academy. So parents kama wanakuja pale Millennium Academy, meanwhile lunch naye sasa hiyo ni story yenye ilipita.
Hiyo Hakuna.
Unakula airbag, hakuna kitu kama lunch. Hiyo ni story yenye hiyo ni past tense.
KDF wanakula airbag.
Yes.
Airbag.
Hiyo ni past tense.
Airbag.
Sasa pale siku moja, siku ya closing day, wazazi wamekuja. Closing day sikuwahi toka top 3 in Millennium Academy. Form 5 na form 6 yote. Au classmates pia wanasikia, wanaweza sema. Umejua siku hizi kuna mtandao, ukidanganya wanakuambia, watakuambia.
Wanasema, oh yes.
Top 3 sikuwahi toka. Sasa nilikuwa nimeitwa kupewa present ya number 2 in A levels. After kumaliza, mzazi mmoja akani approach. Mzazi ambaye nampenda sana huyo mama, anaitwa Margaret Rono. Ni Mtaita. Alikuwa na work na United Nations. Akaniambia, "Babu, mimi nataka usaidie mtoto wangu." Mtoto wake alikuwa classmate wangu, anaitwa Larry.
Kusoma.
Then nikamwambia, nikakimbilia haraka, nikamwambia, "Nikikusaidia utanipatia nini?" Kwa sababu nilikuwa nataka fare. So akaniambia, "Wewe unataka nikusaidiaje?" Nikamwambia, "Mi nataka tu fare ya kutoka Satellite kukuja hapa Millennium, na sasa nitataka tu only 300 shillings."
Yes, kufika shule. Oi, mwana.
Juu nilisema nikisema 400 labda inaweza umana.
Hata nipatia.
So akaniambia, "Is okay. Unaishi wapi?" Nikamwambia naishi huko Kabiria. Na akaniambia, "What if you move to my house na ufundishe Larry kwangu?
Oi.
Mimi nitawa drop shule na pia nitakupatia shelter na tena nitakupatia accommodation, shelter na food, na food, Na kuwa drop shule.
Haya. Chakula na kuwa drop shule.
So nikamwambia wacha ni Natamani kwenda lakini lazima niulize Omosh.
Unasikia kama hiyo ni miujiza.
Omosh ni kama ni ako older than me na kama 5 years pekee. Pia ni mtu myang bado. So nikamwambia wacha nitauliza kazini yangu, akikubali. Nikamuuliza, "Unaishi wapi?" Akaniambia, "Naishi Runda." Sasa mimi sijui Runda ni wa
Ni wapi?
Hii Runda hii ni story ni gani hii story yenye nasikia? So nikaenda nikaongea na Omosh, akakubali. Nikaambia Mama Larry.
Shikilia hapo. I'm so encouraged because huyu Omosh unauliza, unasema ni mtu wa mjengo. But unamuuliza hata ukiwa na hizo brain zako.
Yes, Omosh ni kazini yangu na nilikuwa nampenda sana na simdharau kwa sababu yeye ndio anani host kwake.
Au mdharau na umdharau.
Yeye ndio anani host kwa nyumba yake. Sasa siwezi make decision bila kuconsult Omosh.
I love that.
So nikamwambia nitaenda niongee na Yeah, nikasema lazima ni consult na Omosh.
Gĩkũyũ gĩtingĩũria mũndũ nĩ kũnyanya.
So nikarudi, Tukaongea na Omosh.
Ukauliza Omosh.
Omosh akakubali, but nikamwambia before niende lazima umeet na hawa wazazi wa Larry, huyu classmate wangu. So Omosh akakubali, nikaorganize meeting, tukameet on a weekend. Tukameet pale Village Market. Tuliambiwa Village Market iko wapi, pia si hatukujua mimi. So tuka Tukaulizia ulizia ma3 penye naenda, ndio tukachukua tena Village Market. Hapo pia ma3 ya Village Market ilikuwa inachukuliwa hapo Koja pia, hapo tu Koja Mosque. Hiyo raunda kubwa. Then after hiyo mama akakubali. Nikamove kwao.
Guardian Angels.
Yes, Nikamove kwao Runda.
Kai.
So kumove kwao Runda, nilikuwa nafundisha Lari, nilikuwa namfundisha maths, physics, chemistry, accounting, mechanics na statistics.
Sasa umeingia Runda sasa ndani.
Sasa tuko Runda.
Rora andũ aya marekĩra Data gũkũ thĩinĩ. Ehe.
Sasa tuko Runda, Hapa.
Runda.
Yes. So niliambia Mama Lari, sasa mimi ile pesa usinipatie because sasa
Unadropiwa.
Unaelewa?
Yes.
So after hiyo, after hiyo anatudrop asubuhi
Wow, kai. Na mnachukuliwa jioni.
Tunachukuliwa jioni. Na niko huku Runda.
Ah, hata kasura kameanza kukua mweupe sasa.
Sasa
Umeanza kukula nyama pale.
Yes.
Na maji ya shawa.
Yes. So mimi pia nilikuwa nataka nisijifail kwa sababu nilikuwa nataka Lari pia apite sana mtihani kwa sababu staki ni disappoint hawa wazazi na staki ni disappoint Lari pia. So wao familia walinipenda sana. Baba Lari pia alikuwa ananipenda sana, mamake ananipenda sana. Sasa nikiwa pale Runda tena nimekwambia nilikuwa tena head boy tena Millennium mara mbili. So tulikuwa tunaenda na Lari, tunasoma, tunarudi. Tukimalizia Millennium, tulifanya exam nyingine nikiwa form Form 5 third term.
Six.
Results ikatoka form 6 second, third term. Result ikatoka nikiwa form 6 first term. Tulifanya competition ya mathematics in the whole world. Nikakuwa number 2 in the whole world, nikapata 97%. Mwenye alinishinda alipata 98.
Haka kakichwa naona uko na mbue.
Sasa
Mbue ni grey hair.
Yes.
Guy.
So nikapewa scholarship ya kwenda London kufanya Kufanya actuarial science.
Ate? Mtoto ya mama ya kuuza chang'aa amepatiwa ya kwenda London.
Yes. London, lakini hiyo scholarship ilikuwa 70%. 30% because kiakili wanajua watu wenye wamefanya A levels wana uwezo, wana uwezo sasa wanaweza lipa.
Ni watu wa masonko,
So mi nilikuwa na scholarship ya 70% kwenda Southampton University kustudy actuarial science, but 30% ilikuwa over 1 million Kenya shillings.
Oi guy.
30%. So mimi nikasema, ah, hizi ni kama stori za jaba.
Stori za jaba.
Hii story hakuna.
Inatoka wapi?
Sasa naenda Lando tena, nitaendaje huko?
Aje, una una passport.
Hii ni story yenye Sijui hiyo story, unaelewa? So hapo ndio nika approach Mama Lari. Ako na four boys. Now boys pia walikuwa in very expensive schools. Sasa mi pia nilikuwa naona yenyewe ni hard sana kunipeleka pia kule Lando. But alini promise kitu moja. Aliniambia, nataka uapply University of Nairobi. Unaelewa?
Eh.
Sasa hapo University of Nairobi ndo sasa hapo ndo sasa venye sasa niliingia University of Nairobi.
Instead of kwenda ile.
Kwenda ile. So after kumaliza form 6, mimi nilitoka kwa kina Lari, nikarudi kwa Moshi. Niliambia Mama Lari, mimi nimemaliza assignment yangu, mimi nakushukuru.
Na Lari alipita?
Lari alipita, saizi ni engineer in the US Navy. Yes.
Wow, nice.
Lari alipita. Yes, ni engineer in the US United
US
United States of America Navy, ni engineer huko.
Navy.
Lari alipita vizuri sana. Sasa mamake venye alikuwa na work United Nations, walipata green card, akaenda US. Wakamove na the whole family. Mimi pia nilirudi kwa Umosh. Hustling sasa ianze tena hapo, the next chapter in life. Sasa ilipata kama hapo ndo nilimake application, nikaongea na Mama Lari, nikamwambia mimi nataka unisaidie niingie University of Nairobi. Sasa hapa. Sasa hapo ndio alinisaidia fee kiasi, nikaingia Hapo ndio sasa venye sasa hivyo ndo niliingia University of Nairobi kufanya actuarial science.
Ukaingia kampo.
Actuarial science Kule hiyo yenye nilikuwa naitiwa UK.
Ile yenye ulikuwa unaitiwa kule UK.
Actuarial science saizi kwa macourses, it is the best course in the world. Followed by pharmacy.
Goja, actuarial science ni kusema nini? Jose ashike.
Actuarial science is the study of risk management. Inatumika kwa ma financial institutions, kwa insurance. Hizi insurance venye wanatengeneza hizi premiums, ma actuary, watu wenye wamefanya actuarial science na wanatengeneza hizo ma premiums. Hiyo ndio generally nikiweka, nikiirudisha chini sana, ni study ya risk management. Na ni mambo ya ma financial institutions na maneno ya ma insurance companies, hata hizo mambo za banking iko ndani.
Statistics zote ziko ndani, but generally ni risk management.
Actuarial science.
So ni mambo ya hesabu. It is the best course. Ranked number 1. Then followed by pharmacy. Then followed by medicine, udaktari ni number 3. Number 4 ni engineering, hivyo hivyo. Ikienda hivyo hivyo. So hapo ndio sasa nikaingia huko.
Kampo.
Because mimi niko hatari sana kwa mambo ya hesabu. Hesabu hata tukienda ma exams za nje, mashule, tulikuwa tunachukuliwa top 3 in Kisumu Boys, tunaenda na mashule zingine Nyanza province, Nyanza region.
Hesabu.
Nashinda watu wote, kila mtu. Hata watu wa Maseno wote.
Na umepiga hapa worldwide Umepiga pia.
Hapa sasa nilikuwa number 2. So hapo niko sawa kabisa. Sasa hapo ndio nikaanza tena natoka Natoka Seti, University of Nairobi.
Seti.
Tena narudi. So nilisema tu, wacha tu tena nisome tu. Hii chenye penye masomo itanipeleka, nitajua mbele, wacha tu niende.
Ni sawa.
Yes, kwa sababu kule pia watu wangu wa Kisumu Boys walisema, oh, umejiwaste, mbona uliwacha university hukuenda Egerton, Nini inaendelea?
Egerton.
Sasa hapa nikimove nikaenda first year, second year, third year, nikasema wacha ni apply, wacha nisimame sasa kama president wa University of Nairobi, kwa sababu maisha yangu yote Maisha yangu yote imekuwa in leadership.
Sasa umekuwa machachari.
From primary, high school, A levels, university. Sasa university pia sasa nikasema nisimame kama student leader.
Na huku shule Umeingia first year una perform, eh?
Nikashinda. Huku actuarial science nilipata first class honors. First class honors ni kama imeshinda A plane. Unaelewa? Kama kuna kitu yenye iko juu ya A.
Netokererio maine kana matikaine.
Kama kuna kitu iko juu ya A plane, ni first class honors. Sasa mimi nimejua hii maisha yangu, Mungu alinipatia ile 72 points because Mungu angenipatia zaidi ya hiyo, Singeingia kwa hii line ya uongozi.
Ungesoma.
Unaelewa? Hata ningeenda hiyo university nyingine. But Mungu alihakikisha ya kwamba sikupata chenye nilitaka, akakuja akanipatia university.
Umemiss.
Kwa kupata first class honors in actuarial science.
Yes. Na umefanya form 5 na form 6.
Yes. Na tena nimeongeza tena form 5 na form 6 ni kama diploma courses zote.
On top of that.
So hizo nilifanya six subjects, six areas. Nilifanya mathematics, chemistry, nilifanya law, kulikuwa na law A levels, nilifanya mechanics, nilifanya statistics na nilifanya physics. So hizo ni kama for 2 years ni kama a diploma course. So ukienda nje utafanya 3 years peke yake university. Lakini ukirudi hapa Kenya Utaanza tu university 4 years.
Miaka 4. Ukaingia UoN.
UoN. Hapo ndio sasa nikawania kama student leader. Mungu akanisaidia, nikakuwa student leader in the year 2011, 2012. Nikakuwa president.
2011, 2012.
Yes, nikakuwa president ya University of Nairobi. Then venye nilikuwa sasa, ukishakuwa president sasa uko na connections hapa na pale, unaweza jihustlia hapa na pale.
Siasa.
Nikatoka hapo nikaenda kuishi, tukatoka Seti na Omosh, tukaenda kuishi Umoja. Inako.
Umeupgrade.
Nina upgrade kidogo kidogo.
Hautaki kulala kwa hostels huku kampo?
Sasa hostel niko na room yangu. Hiyo ni ya operation ya ma students na nini.
Na mababe.
Nikipata baby tops hapa hatuendi mbali.
Kwa hivyo hata hii akili ya kusoma pia inaangalia baby top. Kaina magai wako reke kwere. Kumbe hii akili pia inataka kuchangamshwa na hii maneno ya dunia.
Sasa wewe ni mwanaume. Men will be men. Ama vipi, chef?
Tell her, tell her.
Wasini confuse na ile mrengo nyingine.
Hii akili pia inataka kupumzishwa.
Hapo ndio sasa nilipata bibi yangu pia.
Juu Long distance, long distance
Relationship.
Tracks.
Sasa hapo ndio nilipata bibi pia.
Huku kampo.
Kampo.
Kabla ya kupenya penya kidogo.
Yes. Bibi nilikuwa second year, bibi alikuwa first year. So alikuwa girlfriend wangu na nimekaa naye mpaka sahii.
Kai.
So sahii ni kama 15 years.
Oh my.
Yes. Sasa hapo nilipata mtu wangu.
Kwani babu uko na miaka ngapi? Juu naona uko na mvi.
Niko na 36 years.
Oh, you're born 89.
Yes.
Wow. 36.
Yes.
1989, you're millennial.
Yes. So nilikuwa born 89.
89. Yeah, you're born 89.
Sisi kwenda kuchukua ID venye nilimaliza Kisumu Boys Nikiwa 17 years.
17,
But sasa ile time unataka uchukue ID haraka. Unaelewa? Sasa unapandisha mwaka moja, sasa ndio niliweka 88 kwa ID.
Unapandisha mwaka moja. 89. Oh, 88.
Kwa ID.
I know, I get it.
Unajirudisha ili ukae ni kama uko 18 years umeshafika.
Ndio ukuje.
Yes, but mimi ni Yes.
You're a born 89. Wow.
So
Hapo umepatana pia na girlfriend.
Hapo ndio nilipata girlfriend.
Anaitwa nani?
Frida Muthoni.
Oh, haiya tanie.
So hapo ndio vibe ikaingia, mambo ikakuwa sawa.
Sasa huyu ako kwa hostels ama yeye Na Umoja.
Yeye alikuwa hostel. Yeye alikuwa high school, alikuwa Loreto Limuru. Ilikuwa national school. So yeye pia alikuwa ni mtu ambaye ako na akili sana.
Anasoma nini saa hizo huko kampo?
Primary school alipata 433 marks out of 500.
Oh.
High school akapata 79 points out of 84. Na alikuwa anafanya economics.
Sasa watoto si watalipuka?
Watoto ni werevu, ni hatari sana. Ni hatari sana.
So umepata president, sasa uko Umoja na uko na hostels, uko president.
Yes. Sasa mimi niko president hapa.
2012, 2013.
Yes, kwa sababu SONU pia ilikuwa inakulipa kidogo hapa na pale, wanafunzi walikuwa na contribute kwa SONU. So tunapeana mabursary, tunasaidia wanafunzi hapa na pale. Sisi pia tuko na mshahara hapo, pia uko na connections hapo nje, unafungua mabiashara kidogo hapa na pale.
Muna strike, migomo, migomo. Hii wenda wazimu ya mgomo hiyo siku ni nini? What's the problem?
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa naleta mgomo university nzima. Kwa sababu
Sasa tumejua, sasa ndio tumeanza story ya Babu.
Ndio, sasa
Sasa tumeacha pale kukua very calm. Sasa tumeanzia Babu Owino.
Sasa tumefika Nairobi.
Sasa tumefika Nairobi. Ni wewe unagomesha?
Sasa ni kazi. Mimi peke yangu ndo nilikuwa nafanya maandamano zote za University of Nairobi. Kwa nini nilikuwa nafanya maandamano? Kwa sababu pale university mtoto anakuja asome. Siku moja mzazi anajua mtoto atamtoa kwenye matope, atamtoa kwenye shamba, atamtoa kwenye chang'aa, atamtoa kwenye odd jobs.
Kwenye chang'aa.
Huyu mtoto akikuja Nairobi anafaa apate help. Anasomeshwa na serikali. Hii help ilikuwa only around 40,000. 28,000 inaenda school fees. Unabaki na 12,000. 12,000 inafaa utumie in a whole year. Ukidivide by 12 months, which means per month inafaa utumie 1,000.
Thou.
Ukidivide na 30, inafaa utumie 30 bob per day.
Per day.
Around 33 bob per day. Alafu hii help ina delay. Haitoki, serikali haitoi.
Na hii ni 2012.
Usipotoa help, Hii ni 20 Yes.
Huyu ni Uhuru Kenyatta, mnabangaiza na DP wake, Ruto.
Ruto. Yes. Sasa hii help isipotoka, mwanafunzi hawezi kubaliwa kwenda class. Kwa sababu hujalipa help. Mwanafunzi hawezi kubaliwa kwenda hostel kwa sababu unalipa accommodation kutumia help. Mwanafunzi hawezi pata chakula ya kukula. Mwanafunzi kwanza hawezi toka nyumbani. Kwa hivyo ukikuja nyumbani, mzazi anakupatia fare ama ukopeshe fare. So help ikikwama, mimi ndio student leader. Wanafunzi wangu hawezi enda class, hawana mahali pa kulala, hawana chakula. Nikiongelesha hawa wadozi wa help, wanasema ya kwamba tungoje. Na ukienda streets inatoka haraka. So ninasema heri tuende Sasa hivyo ndio maandamano ilikuwa inafanyika.
streets. Kaende, kaende.
Hiyo ndio sasa watu walikuwa nasema, oh, Babu analeta shida Nairobi. Mimi nilikuwa naleta shida kwa sababu venye nililelewa kule Nyalenda, kufika Nairobi, kufika Nairobi tena nipate mandugu zangu na madada zangu wamepitia the same life, maisha ngumu kama yangu, tena wasiende darasani, na mimi ni kiongozi, nina uwezo ya kuwapatia help through maandamano.
Utoe mamako kwa chang'aa.
Nawaambia tuende streets.
Mnafunga Nairobi yote.
Nairobi ilikuwa inafungwa vizuri. Kufika jioni unaambiwa help imeshaingizwa kwa account, wanafunzi wamepewa pesa.
Babagena Wamepata pesa huku kwa ministry.
Pesa inatoka out of nowhere. Pesa inaingia. Hiyo ndo term yangu ya kwanza katika university kama student leader. Then nika graduate 2012 na first class honors. Then nikarudi university.
Oh, ndio inasemekana utoki shule huku unataka kukaa.
Yes. Sasa First class honors.
First class honors. Na unaingia mpaka maandamano Nairobi inasimama.
First class honors.
Yes. First class honors. I got you.
Hiyo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Then after that nikafanya masters in actuarial science. Then nikasema nikiwa Nyalenda nilikuwa natamani kufanya law kwa sababu ndio course yenye ingenisaidia Kutoa wale watu ambao wanashikwa wa chang'aa. Juu nilisema, Mungu, siku moja ukinitoa hapa Nyalenda, utanisaidia nisaidie hao watu ambao wanakunywanga chang'aa. Kwa sababu tulikuwa tunateseka huko na tunateswa na mapolisi pia wanatutesa. Lakini polisi nafaa wa change. Kwa sababu CV yao ni mbaya sana. Mimi kama mtoto wa primary school, mpaka sahii niligrow nikijua polisi ni mtu mbaya sana in my life, kwa sababu vitu nilikuwa naona wanachapa watu kwa nyumba yetu, wanachapa mamangu, wanashika watu. Hata mi walinishika a night to KCSE. So after hiyo ndio nikasema, niliambia Mungu nitafanya law.
Nitasoma law.
Sasa ndio ilifanya nikuje degree yangu ya tatu kwa law.
Juu sasa uko na ile
Ya pili, ya kwanza ni actuarial science, Ya pili ni masters.
Masters. Yes. Na masters umepita.
Ya tatu, Masters hiyo ni graduation nini tu iko sawa.
Straight up.
Ya tatu sasa ndio nikarudi kufanya law, ili nisaidie nayo watu ambayo wanateseka hapa nje.
Law.
Na ndio ilifanya nikisikia watu walishikwa Juja na Thika, nilitoka hapa Nairobi kwenda Thika Law Courts kusaidia wale watu 58 ambao walishikwa Thika, Wakawekewa charges ya robbery with violence, wengine terrorism.
Ati wanaambiwa wameshikwa huko.
Ndio nilisema hii law yangu sasa imepata kazi na nitasaidia watu bure. Ndio nilitoka juzi, nikarudi mara mbili.
Nimekuona kwa koti.
Nikaenda.
Thank you.
Nikaenda huko kotini, na hata hapa Milimani uliniona kotini.
Nilikuona.
Tena nikaenda Kahawa pia kwa wale ambao walishikwa wakapelekwa Kahawa. Nikaenda huko pia. Hao wale wa Mawego ilikuwa Kahawa. Wale wa Mulima ilikuwa ni Thika Law Courts.
Thika.
Wengine wa Nairobi walikuwa Milimani, Pia nilikuwa naenda huko juu ninajua shida ambayo watu wanapitia.
Milimani, yes.
Mimi mwenyewe nimelala kwa cell mara mingi sana. So ninajua shida wakiwa huko cell, hawata accomplish their dreams. Maisha yao itaisha hivyo, watapelekwa jela, maisha ishe hivyo. So nilisema kama naweza saidia hao watu, nitawasaidia na nitawasaidia bure.
Free of charge. Ukarudi pale ukapiga law.
Nikapiga law, nikamaliza law. Aya, 2014 15 nikaamua nisimame tena kama president wa University of Nairobi.
Unataka kusumbua serikali kabisa.
Nikiwa law.
Ehe.
Yes. Na hata ikukuwa hata kuwasumbua, ilikuwa tu kuuliza haki ya hao wanafunzi.
Ni kutetea.
Kuna time government, serikali ilikuwa ina increase university fees. Waka increase. Mimi mwenyewe nikasema haiwezekani under my leadership. Tulienda maandamano, wakasema hawata increase hiyo fees. Saizi ninaona student leaders wanaenda State House. Jamani, Wanapewa chai, wanafuatana na watu huko State House.
Kupewa chai.
Na school fee imeongezwa. Wacha nikuulize, Baby Tops. Yule mama ambaye anauza mboga, yule mama ambaye anauza chang'aa, yule mama ambaye anafanyia anaoshea watu Anaoshea watu Nguo, yule baba ambaye anaenda kwenye mjengo, mwenye anaendesha bodaboda, anaenda jua kali, huyo mtu ajaishika hata 10,000 ama 20,000 kwa mkono hivi imeshikana.
Ameuza shamba yake. nguo. Imeshikana.
Huyo mtu namwekea university fee sahii 100,000, kama ni courses zingine 300,000 kama law, kama ni medical courses 600,000.
Oh, no. No.
Huyo umemaliza hiyo familia.
Umemuua.
Na huyo mama akisomesha huyu mtoto wake, aliuza ng'ombe zote, Aliuza wanyama wote, aliuza mbuzi wote, aliuza shamba, amefanya odd jobs,
Shamba. Amekopa, amechotwa.
Yani huyo mama, huyo baba unamwekea fee 600,000.
That's madness.
Hiyo ndio one of the reasons yenye inafanya mimi siwezi support serikali. One of the reasons yenye nafanya mimi siwezi wa support ni kuweka education expensive, na mimi najua hao watoto ambao wanasomeshwa na wazazi wao ndio siku moja watakuja watoe kwenye jua, lakini kama umeshamzibia hivyo, Umemuua.
Umemuua.
Na umejua mzazi hata kama yule hajaenda shule kama mamangu, anataka mtoto wake asome ili akuja amsaidie, anajua umuhimu wa masomo. So imagine serikali inaongeza shule fee, school fees, alafu student leaders wanaitwa pale State House, wanapewa 20 30,000. Honestly speaking, as a student leader yeyote wa universities wa hii nchi, usiende hiyo direction kwa sababu una destroy the future.
Universities. You're killing the Yeah.
Na kama hakuna elimu, elimu iko kila mahali. Saizi we ni journalist, Journalism inataka elimu. Una develop economy through journalism. Kama ni daktari, inataka elimu. Hata kama ni kwa shamba, jinsi ambavyo utaweka mbolea inataka elimu. Jinsi ambavyo utalima inataka elimu.
Kutengeneza hizo fertilizer.
Kila kitu, fertilizer, elimu. Mabarabara, elimu. Everywhere ni elimu.
Elimu.
Sasa ukidestroy hiyo elimu, economy itagrow aje? Hiyo umedestroy the whole nation. So mimi nakwambia, my sister.
Kwa hivyo usupport tunasikia this university iko kwa dying bed, lakini sijui vizuri mambo ya masomo ya university vizuri. That's why you're so
That's why niko passionate na mambo ya education, kwa sababu kama ingekuwa elimu siku ya leo Singekuwa hapa na wewe.
Ungekuwa hapa.
Kama ingekuwa elimu, singewahi kuja Nairobi, kwa sababu nilikuwa naenda hiyo levels kwa sababu ya elimu.
Ungekuwa mbunge. Elimu, yeah.
Kama ingekuwa elimu, singeenda University of Nairobi. Kama ingekuwa elimu, singekuwa student leader.
Wakili.
Kama ingekuwa elimu, singechaguliwa bungeni. Ni elimu ndilifanya nikuje Nairobi. Kama ingekuwa elimu, singekuwa wakili. Singekuwa na wewe hapa siku ya leo.
Ungekuwa unatetea wananchi wetu.
Kwa hivyo mi najua mzazi anaweza kuwa maskini hohehahe, lakini hiyo elimu nditafanya mtoto wake amsaidie kimaisha. Kwa sababu watu wana talanta tofauti tofauti. Na mimi nikiwa kiongozi wa hii nchi, mimi elimu ndio nitaeneza zaidi. Siwezi wapatia, siwezi badilisha maisha yao sana, but elimu nibadilishe mambo ya elimu wa hii nchi na watu wapate mabursaries, waende wasome. Hiyo elimu ndio itabadilisha maisha ya watu hii nchi.
You're very passionate about the education.
Ndio, kwa sababu ninajua penye imenitoa.
So 2014 tena ikakuwa shida ya kuongeza fees.
2014 nikakuwa tena Student leader, wakasema nikachaguliwa. Na kwa nini nilikuwa nachaguliwa? Kwa sababu ya kazi yangu nzuri ilikuwa 2011, 2012.
2012, yes.
So 2014 15 nikachaguliwa, 15 16 nikachaguliwa, 16 17 nikachaguliwa tena president. Na nilikuwa nachaguliwa kwa sababu ya kazi yangu nzuri. Wacha nikwambie, dadangu, Baby Tops.
Fees ilipoongezewa ukaingia street tena.
Baby Tops, pale university kila mtu wanajiona ni werevu wote.
Of course,
Kuna madaktari, kuna majournalist, kuna walimu, kuna mawakili, kuna maactuary, kuna Maengineer.
maengineer.
So kuchaguliwa university student leader ni ngumu zaidi kushinda kuchaguliwa nje, kwa sababu hawa watu wote kuwa convince,
Wajeuri. Yes. It's not a joke.
Lazima wajue uko above na uko na akili.
IQ.
IQ lazima iwe juu. 2014 15, fee wakitaka kuincrease, nakumbuka Profesa Kaimenyi ndiye alikuwa waziri wa education.
Education. Yes.
Tulifanya maandamano siku moja, siku ya pili akasema hakuna fee itawahi ongezwa. Nataka student leaders mfanye maandamano.
Shikilia hapo. Kuja haraka haraka, tuko kwa maandamano.
Kuja.
Sasa tumeanza na Babu sasa.
Kuja,
Ndio.
Sasa Babu Owino ndio huyu sasa. No igua kũraga gĩthomo wake nina wakĩhũrwo nĩ borithi akĩendia chang'aa. Rĩu ũyũ ndarenda gũcoka gĩcagi.
Ndangĩtĩkĩra.
Tumefika 2014.
Ndio.
Umekuwa president.
Yes.
Na kuna wa students wangapi Nairobi University?
University of Nairobi kulikuwa na 90,000 students.
Hiyo time. Jesus Christ of Nazareth.
Na iko na 11 campuses.
11 campuses.
Yes, kuna main campus.
Yes, hapa.
Kuna Chiromo campus. Kuna Parklands.
Kabete.
Kuna College of Engineering and Architect. Kuna Lower Kabete. Kuna Upper Kabete. Kuna Kikuyu campus. Kuna Parklands. Kulikuwa na Kenya Science. Kulikuwa na KNH. KNH kuna campus ya medical students. Then kuna Mombasa na kuna Kisumu, 12.
Wow, 12.
Yes.
Wow. Na una campaign zote?
Zote. Unaenda kwa the 12.
Sa hizo you are about how old? How old were you then? Ukianzia 2012.
2012 nikimalizia Around 23, 24.
Gen Z.
That's how many years back.
Gen Z.
That is now tuko 25. 2012, that's 13 years. 23 years.
23 years.
Niko 36, 13, 23.
Unasumbua wagena goko na kime, nao wengine, eh?
So 23 years. Yes.
Gen Z.
Sasa nilikuwa Gen Z ile ya serious.
Hatari.
Sasa tunaona hata maGen Z wamelearn maandamano kutoka kwangu na wanaifanya better in a very nice way.
Better than Ati in a very nice way.
Wana inject.
My goodness. It's called injecting.
Injecting.
Sasa hapa 2014 tena imesemekana wataongeza school fees.
2014, Profesa Kaimenyi ambaye alikuwa waziri wa elimu alisema na wanaongeza school fee under the leadership ya President Uhuru pamoja na Ruto.
Yes.
Mimi nikasema wanafunzi sitakubali waongezewe school fee kwa sababu hiyo ndio ilikuwa kazi yangu.
From how much to how much, if you could remember?
Sasa, Fee ilikuwa 28,000, walikuwa wanataka wailete mpaka 90,000.
28,000. Hey!
Sasa Hiyo kama almost 3.5 times.
Triple, almost triple.
Hiyo ilikuwa mingi sana. So hapo ndio tukienda maandamano watu wanasema, "Oh, Babu ni wazimu, mara nini, mbona maandamano?" But hizo maandamano zilikuwa zinasaidia watoto wenyu kama wazazi. Na ilikuwa inasaidia au wanafunzi. Maanake wakiongeza fees, hakuna mzazi ambaye anaweza lipa hizo fees. Hiyo ni kupunish mzazi na kupunish mtoto. Na umedestroy future huo mtoto. So after hiyo 2015 16 nikakuwa tena president wa University of Nairobi. 16 17 nilipochaguliwa kama MP.
Na sasa umeingia maandamano hiyo time Hiyo hamtalipishwa 90,000?
Hiyo time yote. Hawakulipishwa. Hawakulipishwa kwa sababu nilikataa. Na tena mimi ndo nilikuwa rais wa universities, vyuo vikuu vyote nchini Kenya. Ilikuwa inaitwa Kenya Universities Students Organization.
All the universities, KU.
Zote. Mimi ndo nilikuwa tena president yao. So nilikuwa president wa University of Nairobi na tena tukaingia kwa organization inaitwa Kenya Universities Students Organization. Tena nilikuwa president yao for four terms.
Hapa tunasema no term, wewe unasema four term. On a lighter note though.
No, it's on a serious note.
Tunasema hivyo juu ya Murigo asifaint saa hizi. Kesho ni Friday, ni wao wananunua nyama. Four terms.
For four terms. Na kazi yenye tulikuwa tunafanya,
So hizo campuses zote hazikuongezewa school fees?
Nilikuwa na coordinate all student leaders in the country. Ninawaambia, kesho kuna maandamano inaanza 6 a.m. in the morning.
So all the students in the country ni kama wangapi?
All students in the country wana saizi kama University of Nairobi hiyo time ilikuwa around 90,000 and universities zote ni around 40 hivi approximately. So around half a million.
Kai.
Yes.
Unawaambia una coordinate.
Tuna coordinate hiyo ni university, si colleges zingine.
Gen Z 23 anaambia watu mia tano.
So, barabara zote nchini Kenya zilikuwa zinafungwa na ilikuwa nzuri kwa sababu fee haikuongezwa. Mimi napenda practical leadership. Hii leadership ya kuongea mingi mimi sipendi. Mimi ona kazi yangu kwa ground. Najipresent mwenyewe, nafanya kazi.
Practical.
Mi ndo nilikuwa niko mbele kwa maandamano.
Hauogopi kukufa?
Umejua Baby Tops, maisha ni Mwenyezi Mungu ndiye anajua venye tuko. Na ulipozaliwa Mungu anajua siku yenye utatoka.
Haki ya Mungu.
Na Mungu aliambia Jeremiah that wakati ulipozaliwa nilikujua before uzaliwe na nilikuwa na mpango na mpango to make you succeed, not to destroy you. Na Mwenyezi Mungu ndiye anajua wakati wa kila binadamu hapa nchini. Na pia mimi kama kiongozi, I will do the right thing because I'm supposed to do the right thing.
And the right thing is to make sure that hiyo fees haitapandishwa.
The right thing Haitapandishwa na haikupandishwa. HELB ikidelay na one day itatoka the following day. Hivyo ndo mimi leadership yangu ni practical.
Practical, yes.
Watu wanafunzi wakishikwa waingizwe Central Police Station, tulikuwa tunaenda tunawatoa.
Wataachiliwa.
Kwa sababu hao ni wanafunzi. Umemshika juu amekunywa pombe, drunk and disorderly, kesi kasa hiyo ni kesi gani unataka kupelekea student kwa jela?
Jela ni jela ni ya terrorist.
Akishalala Jela ni ya, naona sasa saizi wanaita kila mtu terrorist. Sasa umejua serikali pia saa zingine akili inaruka kidogo. Unaona, huwezi ita watu wako 21 years, 25 years terrorist. Na terrorist for the past one month wameshika watu over 500. Kwa hivyo Kenya is the country in the whole world yenye iko na the highest number of terrorists Than even Somalia.
Than Somalia.
Jamani, unataka kuambia hata nchi za nje Aje watakujaje?
aje?
Hata matourist watakujaje wakijua terrorist wamejaa Kenya?
Ah, by the way, it's serious. That's serious.
Unaelewa? So mimi kazi yangu ilikuwa kama kuna insecurity university, na hakikisha iko sawa. University fee wakitaka kuongeza na kataa iongezwe.
Ikidelay.
HELB ikidelay, Walikuwa natoa haraka sana. Na pia kupatia wanafunzi bursaries. Tulikuwa tunasanya pesa kama wanafunzi, tuna subscribe to SONU ambaye tunapatia wanafunzi pia bursaries. Hiyo ndio ilikuwa kazi yangu. So kazi yangu nilifanya vizuri. Na utaambiwa na mwanafunzi yeyote ambaye alikuwa kwa regime yangu, watakuambia kwa regime ya Babu Owino was the best time ya student leadership.
Wanaandika sana, actually.
Manake nilitoka Nyalenda nikiwa on a mission to achieve a vision. Na vision yangu ilikuwa wale watu wote ambao wanateseka, mimi nitahakikisha ya kwamba maisha yao inakuwa sawa kwa uwezo wangu, mahali penye nitakuwa. And that's why unaona Embakasi East kazi yenye nafanya, na mimi ndo nilikuwa ranked the best member of parliament in Kenya.
Before tukuje member of parliament, sasa pale mumetimuana, umeingia degree ya tatu, Law.
tatu. Ya law.
Umekuwa wakili sasa.
Nimekuwa wakili. Before hiyo degree yangu nika graduate second class upper division. Sikukuwa na so much interest ya kusoma sana juu nilijua niko na zingine sasa Niko sawa, naweza uzia hao watu wenye walikupigia simu wengine wakitaka.
Uko na zingine machurio. Unaweza zipeana?
Unaelewa? Naweza zipeana, niuzie gavana wa Nairobi pia moja akitaka alete kitu.
Acha kuendea mbali.
Acha kuendea Uganda.
Jorua.
Hey,
Tonywa cai wa NNT nĩ kwega, kumbe hao ni timasa pia. Ehe, so ukapata second class upper division.
Yes. And then after hiyo nika enroll masters immediately. Nikakuwa na Masters ya law, public international law.
Ya law? Kai, Jehova.
Kisha after hiyo nikafanya sasa hii juzi nikafanya Kenya School of Law na nikakuwa admitted kama advocate. Hii December tena nina graduate na another masters in law, in law, democracy and governance. Nishamaliza yote, imebaki tu project work na graduate December.
Degree ni ngapi?
Hata hata nimesahau.
Sasa itakuwa ya ngapi? Ni ya sita.
Sitaki kushtua watu, Baby Tops.
At 36. Hey.
Sasa na tena September pia naanza tena another masters in economics.
Utaharibika kichwa.
Mimi ni kusoma tu, nataka ku knowledge, kugain tu knowledge. Kiongozi nzuri ni yule ambaye anajua mambo ya sheria yote, anajua pia mambo ya economics, ya development, jinsi ambavyo anaweza grow nchi. So hiyo ndio inafanya, hiyo ndio ilifanya ni develop interest in education kwa sababu ya mahali penye mimi nilitoka kama Babu Owino.
So umetoka campus, umemaliza.
Ndio.
Unajua sasa pale tulikuwa
Nilichaguliwa MP kama bado mimi ni student leader 26, 2017 nika resign.
Ukiwa campus?
Nikiwa campus. Si nilichaguliwa 2017 na nilikuwa student leader 2016, bado 2017, bado nilikuwa student leader.
2017,
So mimi ndio niliresign.
Huku sasa ni Embakasi East.
Sasa nilienda Embakasi East kuwania kiti.
Kwa nini Embakasi East? Ulikuwa unaishi hizo sides?
Sikuwa naishi hizo sides, but nilifanya scientific polls.
Bas.
Sasa hiyo ndio elimu inaingia.
Ah, niho turenda guteithĩria arĩa marenda kũrũgama.
Sasa hizi polls nilifanya, nikaona mbunge wa Embakasi East alikuwa na ako chini zaidi. Nikasema hapa nikienda nitapata kiti. Hivyo ndio nilienda Embakasi East. Na umejua Embakasi East watu wenye wako wengi zaidi ni Wasapere.
Sapere, true, yes.
Yes, Wasapere ndio wako wengi na hao ndio wananichagua kila mara.
Nĩ Gĩkũyũ gitũ.
So watu wakisema Wasapere hawezi chagua watu, mimi hata nasikia vibaya sana
Ati hawezi ni wakabila.
Juu hao ndio walinichagua na hao ndio wananichagua kila mara.
Tatutetere hau.
Hao Wasapere si waliwacha Peter Kenneth wakachagua Sonko kwa Jubilee? Si hao Wasapere waliwacha Igathe juzi wakachagua Sakaja? Hao Wasapere si walichagua Ruto? Na wengine pia walipatia baba kura milioni 1.
Sasa wamekuwa tribal.
Kwa hivyo Wasapere si tribal. Wasapere wanaweza chagua mtu ambaye si tribe yao. Na mimi mwenyewe nilichaguliwa na Wasapere 2017. Nilishinda Mureithi ambaye ni Msapere na kura 4200 difference.
Na hii constituency iko na watu wangapi?
But 20, but 20 iko na 180,000. 2017 difference yangu na votes tofauti ilikuwa 4200 na Mureithi. 2022 difference ilikuwa 35,000 votes.
Na huyu Mureithi- Na ni rafiki yangu, ulinyorosha hivyo?
Hii ya juu ilitoka wapi na Mureithi bado?
Nyorosha polepole.
Unaona?
Aki Muriithi witũ, mwana witũ.
Muriithi ni mtu wetu.
Ni mtu mzuri sana.
Unajua, hii tu ni race. Hiyo tu ilikuwa race.
Yes, ni race. He's a very good man.
Kwenda uchaguzi ni kama kwenda interview.
Yes, he's a very, very good man.
Ni Ni kupresent your policy. Ikikushinda, watu wanaona
Muriithi alipresent akilala. Unajua anakuanga very polite. Ehe.
Sasa pale ukiona 2022 tulipewa difference ya 35,000 votes. Inakuonyesha kweli hizo votes zenye zilikuwa juu zilikuwa kutoka kwa Wasapere. Kwa nini walinipigia kura? Kwa sababu ya kazi yetu nzuri, kwa sababu walikuwa naona Babu anaweza badilisha maisha ya watoto wetu. Na kweli hata venye ulianza hii interview ulisema mwenyewe na uliona wote wakiwa huko wanasema Babu anapeleka watoto wetu shule mambo ya bursaries, bila kubagua, kwa sababu mtoto ni mtoto.
Na anawapatia bursary, yes. Lakini unajua kidogo wanasema unabagua, unapatia Wasapere nyingi, lakini nimeunderstand Wasapere tuko wengi kwako.
Wasapere wako wengi.
Tuko wengi. Yes.
Wasapere wako wengi Embakasi East.
Na si ndio unapenda kuzaana. So hivyo tuko sawa.
Yes, sasa ukiangalia hiyo ratio utaona wengine wamepata wengi kushinda hata Wajaluo pia. Unaona? But mimi siangalii kabila. Mimi naenda na forms. Mwenye atakuja kuchukua form nitarudi na cheki yako. Sitaangalia jina yako, sitakujudge kulingana na kabila yako, kwa sababu mtoto ni mtoto.
Mbona umetaka kukua MP? Ama sasa hii president ya kampo imekuingia, you just want to be a leader?
Mimi Nilikwambia kila siku nilikuwa naomba saa 6 usiku nikiambia Mungu, siku moja ukinitoa hapa sitakusahau. Alafu niliona leadership iko kwa blood yangu, kwa damu. Kuanzia primary nilikwambia nilikuwa prefect throughout high school, Head boy, and then A levels head boy mara mbili, then University of Nairobi president four times.
Prefect, head boy. A levels, President.
So nikaona leadership iko kwa blood from the time nilizaliwa. So nikaona the next level after student leader nipate another opportunity, a bigger opportunity ya kuserve constituents at the constituency level. That is why nilivie for MP Embakasi Mashariki.
Na ulivie ya kwanza 2017 na ukainua.
Tukawin. Na pia umeona venye tulifanya kazi. Unaona venye tunafanya kazi.
Sasa pale umeingia na ODM.
Ndio.
ODM ama ndio ilikuwa kubwa Nairobi?
Yes. Tuliingia na ODM, but watu hawachaguangi chama. Watu wanachaguanga an individual in that party. Manake chama pia inapatianga watu matikiti, chama mingi. Jubilee ilipeana tickets. Kuna watu walianguka nayo. Hata juzi ODM inapeana ticket, kuna wenye wanashinda nayo, kuna wenye wanaanguka nayo. Kwa hivyo the first thing yenye wananchi wanaangalia ni an individual. Huyu mtu anaweza kuwa kiongozi, anaweza badilisha maisha ya watu, anaweza kututoa kwa mrengo moja atupeleke mwingine. Hiyo ndio sasa party tata inaongezea kama vehicle. But watu wanachagua an individual in a party. Sinaeleweka vizuri sana?
Ninaelewa.
Sasa hiyo ndio sasa nilitumia chama cha ODM, tukachaguliwa.
Na kuhesabia 36 minus 8 juu sasa uko 8 years in uliingia ukiwa 28 years old.
Niliingia nikiwa 28 years old bunge.
Na madigrii ziko hapa kwa kichwa. Very good. So umeingia bunge Embakasi.
Yes.
Umeoa na sasa uko Oh, ulioa ukiwa campus?
Nilishaoa.
Frida.
Mimi bibi yangu si nilitoka na yeye Kampo.
Kampo.
Umejua campus itakupatia certificates mbili muhimu sana kama unataka.
Wanafunzi wasikize.
Moja ni degree certificate. Nyingine ni marriage certificate.
So wewe ulitoka na zote mbili?
Nilitoka na degrees na certificates mingi hapo. Hata marriage certificate pia.
Marriage certificate.
Ndio.
Umeoa. Umeanza kupata watoto?
Niko na watoto wanne.
Haya, ĩgaĩkarĩ koru gaka ĩ, ona tondũ karathoma.
Gathomire kũihũria thĩ.
Digiri ni sita, watoto ni nne. Kahiũ gaka ona tondũ keho.
Akarĩ.
Hey, ona tondũ karahota na mathabu ũguo rĩ.
Kena certificate.
Wewe uko na wangapi?
Moja.
Okay.
Karibu kuongezea. Nasikia wewe hiyo akili ni ile akili tunatafutaga.
Moja kwa Wasapere wanasemanga usinyimane mbegu.
Ĩyo nĩ mũru.
Mbegu ukiombwa usinyimane.
Ena tutoto owino. Tutoto owino twingi.
Tũkũringanithia akili ya ngita na akili ĩno tũrore. Stacy, can you behave? Ndũngĩtheka ũguo nĩ Ekiri ya ngita kana mũrona atĩ andũ a nyũmba nini ĩciraga ũtukũ.
Ah, ah. Mũthũngũ ndũragire hĩndĩ ĩno ũraenda gũkũ.
So watoto ni wanne. The first born is about how old?
First born saizi ni 13 years old.
Ehe, wow.
Huyo nilimpata nikiwa campus.
Campus, yes.
Alafu second born ni 9 years.
9.
Then 6 years. Then mwingine nimepata juzi.
Kale ulikuwa unaongea na whispers jana usiku katoto umelala nako.
Alikuwa nalala kando yangu. Sasa alikuwa amelala. Sasa singeweza ongea sana.
Muthoni. Shindwa kwani Subaru zilimchukua huyu. Hakuji show. Aka kadogo ni how?
Huyu ako 3 months.
Oh, 3 months. Oh. How many girls or how many boys?
3 girls, 1 boy.
Oh, 3 girls. Wow. Mi ni advocate ya girls. Mtu yote anakuja laini. Wewe unasema masomo.
Yes.
Utaki mtu anacheza na masomo.
Ndio.
Mi sitaki mtu anacheza na female.
Bas.
Mwanamke, mama, msichana, mtu yote ananyanya.
Juu mwanamke ndio Uti wa mgongo wa familia.
Hata na hiyo brain yako yote. Si pale unasikia unaongea na whispers ukifika pale nyumbani.
Si nyumbani nikifika na wacha tibi mnatiala la nje ya mlango. Naingia pale.
Uti wa mgongo.
Sasa Niko na familia, niko na bibi na familia. Na venye nilisikia ndugu yangu Ichung'wah nikiingilia hapo kidogo. Akisema ya kwamba anaambia Rigathi that amekaliwa na bibi. Wacha nikuambie kitu. Muthoni Baby Tops.
Yes.
Kati ya a woman akiketi kwako.
Yes.
Na a man aketi kwako kama mwanaume mwenzako. Which one do you feel nice? When a woman sits on you
Or when a man,
or when a man sits on you, a fellow man.
When When a woman sits on me, teacher.
When a woman sits
Ndio unasikia utamu, si ndio? Mwanamke akikukalia si utamu ndio unaweza sikia? Lakini mwanaume mwenzako akikukalia Kuna shida.
iko shida.
Sisi kwa sisi alliance.
Yes. Yes.
Sasa Rigathi asishangae.
Sasa wewe unataka ukaliwe na Frida.
Sasa nyumba ni ya mwanamke.
ni ya mama.
Sisi yetu ni huku nje kutafuta. Ukifika kwa nyumba, nyumba ni ya mwanamke.
Yes.
Na pia imaanishi si mwanamke pia anajua you are the head of the house.
Yes.
You are the head of the family.
Right.
Wewe ndio una guide the family.
But she's the backbone.
Yes.
Sasa wewe unaweza kuwa rafiki yangu sasa.
Sasa na huyo ni partner yako. Huyo ni partner yako.
Yeah.
You na bibi yako you are one thing.
Yeah.
Mbona unakuja kuseparate watu mara usikaliwe na bibi? Kwani ulioa adui yako? Ulioa mtu wako.
Wacha akukalie.
Akae venye anataka kukaa, usikie vizuri na utamu.
Kwanza kuna mahali tulikuwa tunalipishwa ndio mtu akukalie. Na hapo ni free.
Kwa strip club.
Kukaliwa ni 500 bwana.
Mi ni advocate wa mama, by the way.
Ndio.
Ukitaka tukosane Babu Owino ni kucheza na wanawake. Very good.
Yes.
Sasa umeoa na watoto ni 4. How do you manage the politics?
Umejua Baby Tops.
Tukiwa time ya COVID naona hata ulijitolea, ulikuwa unasomesha watu nyumbani Stacy.
Ndio.
Simu yangu inazima hapa. Na family, how do you balance bunge na unasoma na uko na watu wanagojea uende huko Embakasi East, you give them bursary.
Umejua huo wakati
How do you do that and at this age?
You know,
because tuko hapo age karibu hiyo moja ni the same age.
Siku ya leo mtu akikwambia ana time na wewe, ujue you are not important. Time is created for important people and important things.
I love that.
Time is created for important people and important things.
Things, yes.
So mtu akikwambia in 24 hours ana time, ujue wewe hii imeenda, Hii imeenda.
You're done. You're rubbish.
But you can also be busy.
Yes.
It is understandable.
Yes.
But don't forget, usisahau ya kwamba wewe ni baba, wewe ni bwana.
Yes.
And you have parental responsibilities.
Yeah.
You have responsibilities as a husband.
Yeah.
Kama bwana uko na responsibilities. Kwa hivyo una create time kwa familia pia. Everything unafanya sahi, unafanya kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na unafanya ili usaidie watu, na pia familia yako lazima usaidie. Biblia pia inasema kama we ni mwanaume na uwezi providea familia yako, you are worse than a non-believer.
Yeah.
So which means that family, lazima uchunge family, family iwe nzuri, ndio watu wa nje wanaweza ona waseme family iko nzuri, huyu jamaa anaweza kutuongoza.
Is holy.
Lakini family kama iko shagala bagala, then hata huko nje huwezi ongoza watu.
Haiwezi. True.
Kwa sababu huwezi show by example huku familia. Kwa hivyo time inakuwa created.
Yes.
Hiyo time nilikuwa nafundisha wanafunzi 2020.
Yeah.
Mimi mwenyewe nilikuwa naona ya kwamba niko na talent.
Yeah.
Ya walimu.
Yenye ya Mungu alinipatia ya kukuwa na akili kidogo. Nikasema hii akili yangu acha ni share so that ni motivate watoto wetu. Maanake ile time ya COVID watoto wetu wangeingia kwa mambo ya usherati, Mambo ya drugs, because Biblia inasema an idle mind Workshop.
Drugs. is a devil's workshop.
So mimi mwenyewe nilijitolea niwasomeshe. Kikuja kwa family na create time ya family.
Ikienda constituency,
Ikikuja constituency ni time yangu ya constituency. So ni ku create tu time.
Mtoto ya ule mama yetu Dorcas.
Ndio.
Ndio maana umetetea hata huyu Dorcas mwingine sana.
Yes, mamangu pia anaitwa Dorcas.
Ndio maana.
Yes.
Alikuwa anauza chang'aa, ati first job ya mtoto wake ni mbunge. That was your first job.
That was my first job.
Wow.
Ngai. Ngai ni wa Ngai ĩ.
Ni Mungu.
Ni Mungu.
Ndio.
Sasa umeingia pale constituency. Unajua mimi nikwambie ukweli, nimekupenda juzi juzi vile naona unatetea watoto wetu. Mi na passion ya watoto na wamama.
Ndio.
Hata kama wangu ni mdogo, niko na ma cousins watoto wa hizi rika hawa tunalea hawa Stacy.
Ndio.
Na rĩrĩ nĩ igego rĩaku onakorwo kĩrĩa ũgĩkĩra no ndũngĩgĩka atĩ nĩguo tũrauga unafanya kazi. Nauliza, kuna hii time ulikuwa na hii kisanga pale kwa mahali kwa bar.
Ndio.
Alafu kuna mahali unakuwa associated. Sasa nimeshika, ulikuwa unasemekana unafanya mambo ya drugs, kumbe ulikuwa unasoma courses nyingi.
Ndio.
Pale napo kwa club ni sherehe ilizidi, kuliendaje?
Umejua Baby Tops, hii maisha kila mtu ako na ups and downs. Na kimaisha inalingana venye pia upbringing ya mtu. Mimi upbringing yangu ilikuwa kwenye slums, kwenye mtaa.
Kwenye chang'aa.
All my life kwenye chang'aa. Nikienda pale kwa club ninafikiria bado niko nyumbani. Una feel like uko comfortable because hiyo ndo maisha yenye ulizoea. Unaona?
Mnakunywa chang'aa kwa nyumba.
Mambo yote yenye ilifanyika huko ilikuwa ajali. That's why nilisamehewa. Kama ingekuwa ajali, singesamehewa.
Si pesa ulitumia?
Pesa, hata kuna watu wenye wameua, mimi sijawahi ua. Kuna wenye waliua wakakimbia wakaenda kotini wakamaliza kikotini. Mimi sikukimbia, nilichukua responsibility. Na responsibility yenye nilichukua ni ku take care of my brother. And my brother alikuwa rafiki yangu na bado ni rafiki yangu mpaka wa sahii.
Kwa hivyo ni ajali ilifanyika, ulikunywa sana ama uliona kama uko huko kwenye chang'aa mlikuwa mnauza ama umejifunza pombe ukiwa mzima?
Before nikuje, mi nilikuja nikaanza kunywa pombe hapa Nairobi. Kwa sababu ya influence tu. Upbringing ya mtoto ni muhimu sana. Umejua tuna grow na trauma. Kwa sababu mzazi amekufa, baba amekufa ukiwa class 3.
mdogo.
So unakuwa raised na single mom. Mama anatafuta pesa ili akulipie karo ya shule, alipe kodi ya nyumba na tena awape chakula. Huyu mama ako busy. Ana time pia na watoto sana. Na watoto unakuwa left to grow now.
Yes, on the streets.
Uko tu hapo, you are just growing.
Na ile kazi anafanya ni ya chang'aa.
Na ni ya chang'aa. And slums unaona so many things hata kwa villages, vitu tofauti tofauti. Mtoto kama huyo ana grow akiwa na trauma, akiwa affected sana. Ikifika wakati mwingine na Unaweza lipuka.
Unalipuka.
But ikikuja kwa ile mambo tulikuwa tumelewa zaidi. Nitakuja specifically before ni announce my candidature kusimama. Nataka nieleze story ya DJ Evolve one by one.
What happened?
One by one, what happened, kwa sababu sijawahi eleza.
I will host you.
Sikupewa nafasi ya kueleza kwa sababu kesi ilikuwa kotini, kesi iliisha. Sasa nitarudi. Nataka specifically Nikuje nieleze venye nilitoka kupeana basari kwenda kwangu, kutoka kwenda kwa club mpaka chenye ilifanyika.
I will host you.
Hakuna malice, hakuna chenye ilifanyika ati nilikuwa nataka nifanyie brother yangu hivyo. There is nothing like that. Ilikuwa ajali na nitaieleza vizuri.
Very good. Ukiwa hapo juu nataka tuende hatukimbii, tutaenda polepole, hata ikibaki tunaanza kuja the next time, hata kama Kiswahili kidogo inanichanga, najua nimejaribu. Pale trauma venye umeelezea, baba alikufa mkaachwa pale, you in the streets alone, ndio hii chang'aa inauzwa. Unajua mwanamke ni mwanamke, mi ni mwanamke.
Ndio.
Na mi ni single mother. Sasa hata ukikuja laini ya single mother nakupenda zaidi.
Mimi ndio bwana wa masingle mother wote hapa Nairobi. Kwa sababu masingle mother wote hata wa Embakasi East mimi ndio nasomeshea watoto wao.
Na pia sisi single mother tunakuwa na tumahitaji.
Hii ya jioni kuolewa sometimes wewe kasi mtakutuma nje.
Ndio.
Na sasa na, you know is very serious.
Yes.
Na ndio nataka tukuuliza tu juu ni vizuri kushika. Na tunajipata unaambiwa usilete wanaume kwa nyumba, akona wanaume magani, akona wengi. Na wewe sasa in this specific case, our mother Dorcas, na umsalimie sana zaidi, na maybe hopefully tutameet in some time. Ako pale anauza chang'aa kwa nyumba yake na watoto wake.
Ndio.
Sasa amebaki pale na babu pia. Babu Owino amekuwa ni mtu wa kuuza chang'aa. Hawa watu unaona ukigrow, unaona watu vijana au the men wana hanya hanya madhako those kind of things.
Umejua Baby tops.
Because drunkards. Hata mi nanibebe top napita Salvid, mtu ananispank.
Baby tops. But umejua pale
Hey, Can you imagine? So I can imagine. I want to listen. I want to hear that.
Umejua Baby Tops, eh? Mimi niko na mama ambaye ni mcha Mungu sana na ambaye anajiheshimu sana. Sisi, mimi mwenyewe sikukuwa naona mamangu akiwa na any boyfriend hapo after death ya baba yetu. Na alikuwa anapenda kanisa na mambo ya Mungu sana. So mimi mwenyewe chenye naweza advice pia, umesema msipeleke wanaume kwa nyumba ukiwa single mom. The reason being, wacha upange hizo vitu zako nje.
Tunajipata, lakini sikutaka. Kwa lodging.
Kwa nyumba, Kwa nyumba utakuwa na shida.
Kwa Airbnb.
Kwa nini? Kwa sababu uko na mtoto. Poor upbringing inamaanisha ya kwamba mtoto anakuwa brought up na single parent, single mother or single father or both parents wako kwa umaskini, lakini au both parents wako in an abusive relationship, ama au wazazi wawili wana pesa na hawana time ya kukaa na watoto, wako tu na time ya kutafuta pesa na mabiashara.
Pesa.
Au watoto wote watagrow wakiwa na trauma kwa sababu mtoto anagrow na chenye anaona, si kusikia.
Wote.
So mtoto akiona una hug na bibi yako, anaona kuna love, kuna mapenzi.
Anapika.
Akiona mnakula breakfast ama lunch ama supper pamoja, anapik. Anaona hii hapa kuna mapenzi.
Ana record.
Akiona umeshika mkono wa bibi yako unatembea naye, mnaenda kanisa pamoja, ana record. Ana grow akiwa na love. But mtoto akiona kuna kitu yenye baba anaweza patia mtoto yenye mama haizi weka kwa mtoto. Kuna kitu yenye mama anaweza weka kwa mtoto yenye baba haizi weka kwa mtoto. Huyu mtoto akigrow up na ako tu na single parent, ajui how to love, ajui how to kuonyesha mapenzi. That's why watu wengi kwa siku ya sasa wanasema mapenzi is a scam, that marriage is a scam, kwa sababu they are both traumatized. Si wewe ulimeet boyfriend yako ya kwanza, hiyo boyfriend wako mwenye ulimeet huyo, mnaanza vizuri, anakuongelesha, Akakuingiza box.
Akanidanganya.
Si up to that point mambo ilikuwa nzuri? Mkafanya mambo zenyu, mambo ni mzuri. Mkimove in pamoja, mkimove in pamoja kwa nyumba, after one year, 6 months, one year, unaanza kusema so and so amechange.
Mtoto akikuja.
Yeye pia anasema Baby Tops amechange, amebadilika. Hakuna kubadilika. Shida ni trauma of your upbringing. Trauma hiyo trauma, nyinyi ni kama accidents wawili mmemeet. Sasa you want to make it right. You can't make it right if you never saw love. You can't give love. You are empty, so you can only give emptiness. Ukikaa hapa, wakati mwingine unasikia uko anxious, una feel you are unforgiving, una feel you are bitter, una feel you are grieving, una feel you are lonely. Hizo vitu zote inaitwa poisons of life. Hizo poisons of life zikianza kulipuka, unaona mambo inaharibika.
How have you managed to be in a
So therefore, so therefore, how do you treat all this?
Yes, you especially 15 years now in marriage.
You be intentional. Unajua mwanamke anatakanga nini kwa marriage.
Niko na shida.
The first thing yenye mwanamke anataka ni appreciation. You appreciate your wife, you appreciate your girlfriend. Si ni kweli? The second thing is communication. How do you communicate with your wife, with your girlfriend? Okay. The third thing is spending time together, presence. Don't confuse presence with presents. Sipeleke tu presents, gifts Na presence haiko.
Sio gift, maua. Haupatikani kwa nyumba.
Ukipeleka maua kwa up around, hiyo presence inakuwa nzuri. The next thing, every marriage must be anchored in prayer.
Prayer, yeah.
Kuna triangle of marriage. Huku juu kuna God, kando kuna wife, huku ni husband.
Between wife and God is called a vertical relationship. Between husband and God is also called vertical relationship.
Vertical.
Between wife na husband is called horizontal relationship. Whenever the relationship between a wife and a husband and God fails, marriage fails. Whenever the relationship between husband and God fails, marriage fails. Whenever the relationship between wife and husband fails, marriage fails. So you have to anchor your marriage kwa Kwa Mungu.
Mungu.
You must be very prayerful. So women, what do you do as a man? Provide. Provide two things. Provide materially, chakula inakulwa hapa, kama ni kodi ya nyumba, provide. Kama ni chakula, provide. Kama ni fee, provide.
Provide, yeah.
And then provide emotionally. Hapo ndio wanaume sasa wanapotea zaidi.
Ah, ithuĩ tũrĩ athuri a kĩama.
Wanasema, Wanaambia mwanamke, "Nimekupatia nyumba, nimekupatia gari, ni nini tena unataka?"
Ndikwenda wana ũcio. Na Range Rover. Na Na duka ya tiles huko nini Nyamakima.
Unaona, ni nini tena unataka? So shida, you are not providing emotionally.
Emotionally.
Emotional provision.
Na si ni watu wa heart.
Because intimacy to a woman, women are emotional creatures. Men are visual creatures. That's why bwana chef hapo akikuona hivi ukipita unaona macho inazunguka. They are visual creatures.
Very true.
But women are emotional.
Emotional,
So if you want to win a man, handle his ego. If you want to win a woman, handle her emotions.
Emotions.
Then what do men need?
Nyi mnatakaga nini?
Men don't need love. Women must be loved.
Sisi
A man should love. The Bible says a father, a man shall leave his father and mother and join his wife, and the two shall become one. Then tena Bible inakwambia, husband, love your wives as Christ loved the church. And wives, submit to your husband. Submit. Heshimu. Men wants respect.
Oh, tuache kurusha mdomo.
Men don't want love.
Okay, hiyo ni inanisumbua.
Men don't want love. Men want respect.
Respect.
Women want love.
Love. Okay.
Tunaelewana vizuri? So heshimu bwana yako, boyfriend yako.
Mzee, boyfriend yako.
Respect them. Men also want words of affirmation. Women want appreciation. You are beautiful. Appreciate them. Akikupikia vizuri, Ongelea chakula vizuri, appreciate chenye anakufanyia kwa nyumba.
Niko na ni tamu. Nyi mnataka aje?
Sisi tunataka words of affirmation.
Tuseme aje?
You can do it.
Oh.
I know you are a man. You know?
Oh.
Tell them, tell them.
It's possible.
Utakuwa governor.
Yes.
Unaona? Yes, unaona?
Tell them.
Sio kukwambia wewe wacha, wewe gavana gani wewe, wacha hiyo inataka sijui nani. Oh.
Words of affirmation so that wanajua. That's why ukiwa na daughter, mtoto wako ni mvulana ama msichana?
Kijana.
Ni kijana. Na huyo kijana must have serious words of affirmation. Na hata akitaka kuona babake, mkubalie aende.
Na mkubalisha sana.
Mkubalie aende aone baba, kae na baba, waongee so that pia ajue how to be manly.
Kwere
Tunaelewana vizuri? Now,
Embakasi.
Now, men, food ya men are only two.
Tuthire.
Chakula hiyo yenye nakula yenye inaingia kwa tumbo. Alafu hiyo chakula nyingine.
Ya ulimwengu.
Those are the two foods that a man needs.
Na vile si tunakataa nayo.
Women, foods yenye unataka, usiwahi nyima bwana, because umejua mwanamke ili akupe lazima umprepare psychologically. Intimacy to a woman is from the time we are talking. Venye tunaanza kuongea up to venye nitakupapasa papasa kidogo, up to every stroke counts to a woman, up to cuddling. That's why after unataka mwanaume mwanamke anakuambia anataka umcuddle. Intimacy to a man is get in, get out.
Straight up.
Men are visual. Tunaelewana vizuri? Naona hii kitu tena imeingia imeingia mrengo tofauti.
Hiyo hii imeingia kwa
Inafaa turudi hapa tuongeje.
Hii ni tialala.
Ini kaimati.
Hii ni kaimati.
So Food to a woman are words of appreciation.
But it's good to learn. Yes.
Women love appreciation. You appreciate them.
So hiyo imefanya umekuwa na huyu bibi yako appreciating.
You appreciate your woman.
Unamu appreciate.
Do the things, fanya vitu ambazo mwanaume anafaa afanye. As a man. What do you need to do?
Period.
Sometimes siku hizi nasikia, oh, tunaenda nusu nusu. We kama ni mwanaume, kama una earn, pay bills. Huyo mwanamke yako, hiyo pesa siku yenye hauna atatumia hiyo yake. I can assure you. But if you can share your body, if you can share children, why can't you share money?
Si nusu nusu.
And to a woman, Kama you are earning more than your husband, know what you can do in that family. You are one family. Kwa sababu kuna wanawake wenye wana earn more than their men. Alafu unaona wanataka wawakanyage pia wanaume. Respect that man. It doesn't matter. Money is not the reason why you came together. It is because of love. If you can share love, you can share your body, you can share your children, then you can share money.
Anything.
Yes.
Babu Owino, hey, we tutakuwa tunakuleta mpaka nini magesha mamutule.
Na Thursday.
Bishop JJ, you are at risk of exiting of no term. Ona, sasa umeingia pale constituency. Najua tutaweza kuongea siasa, maybe next time tutaongea siasa. But sasa umekuwa mbunge 2017 na 2022. Lakini kidogo sasa naona ni kama ODM na ule baba nilimpa kura, lakini sijui kama anajua tulimfanyia siasa sana. Ameingia kule, amekuwa sit down, sit down, ameolewa na watoto. Nyinyi ndio mliolewa huko kwa serikali. Kidogo naona wewe ni mtoto mtukutu, hautii ule baba amekusaidia sana pale nini. What's going on hapo? Ningependa kujua hata kama utakuja part 2.
Baby Tops. Baby Tops. Nimekuelezea jinsi ambavyo penye nimetoka. Penye nimetoka iniruhusu kunyanyasa binadamu mwenzangu. Nimepewa hii position kama kiongozi ili nisaidie watu. Leadership is about others. Na Biblia inasema, if you want to lead, you must be a servant. He who wants to be the greatest among you must be the least, must agree to serve you. Position yangu is being a servant. Before me there were leaders. After me there will be leaders. So hii opportunity yenye Mungu amenipatia nitumie kuserve his people. Mimi naheshimu Baba Raila Amolo Odinga. Namheshimu.
Sana.
Ndio kiongozi wangu, tena ni party leader wangu. Mimi namheshimu. So but mimi sikuingia huko kwenye serikali kwa sababu nitaambia watu nini ya kwamba mimi ndio nilikuwa mmoja wa watu ambaye waliongeza school fee kwa wananchi na mimi shule ndio imenisaidia. Nitaambia watu aje ambao hawana kazi huko kama mimi jinsi ambavyo sikukuwa na kazi kwenye mitaa? Nitaelezea watu nini? Itanishinda kueleza. Kwa hivyo decisions yenye baba anasema Yeye ame make decisions.
Ni zake.
Mimi pia kama Babu niko na demokrasia yangu. Chama cha ODM D, Orange Democratic. Inamaanisha hata mimi nimepewa demokrasia ya ku make decisions. And me, I'm a man, I'm a husband, I'm a father. I can make my own decisions. Si ni ukweli?
Yes.
So decision yenye mi nilimake ni kama ile decision yenye nilimake wakati nilikataa kuimpeach Gachagua.
Yes. Oh, haya, huku muimpeach?
Siku muimpeach.
Eh.
Mimi am the only ODM MP mwenye hakumimpeach Gachagua. Mimi.
Kwa nini?
Kwa sababu sikukuwa naona ni kama hiyo ni shida.
Ni rafiki yako?
Hiyo wakati hata tukukuwa tumekutana na Gachagua.
Hata mjui? Hata umjui?
Hata sijaongea na yeye. Mimi niliona ya kwamba niliosha mkono kama Pilato. Aliulizwa kama Yesu ana shida, akasema nyinyi make decision yenyu. Kwa sababu mimi sikuona shida ya Gachagua. Kama ni shida ya ukabila, nani sio mkabila? Labda Babu Owino tu ndiye ameoa kutoka mlima. Si ni ukweli?
Eh.
Au viongozi 99.9% of them are tribal. Si ni ukweli? Angalia serikali sahii wanapiga Gachagua juu ya maneno ya tribalism. Angalia serikali, angalia parastatals, head of parastatals, angalia PSS. Si ni kabila moja tu? Ni nini tunaambiwa? So mimi sitabebewa akili, niko na akili ya kureason
Na imesoma sharp.
Na iko na degrees mingi. Sasa iwezi kuwa confused. So mimi mwenyewe bado nasema siku ya leo na naheshimu Raila Amolo Odinga. Na mheshimu, mimi nilimkampenia kama party leader wangu.
Vibaya sana kwanza.
Yes. Haimaanishi that we cannot disagree ideologically. Yes. Ideas zingine naweza kuwa nazo zenye ni zangu, labda sio nzuri, lakini mi nikiona ni nzuri nitafuata tu.
Utapatikana Thursday? Tunataka tuongee kidogo sasa kutoka kuto impeach Gachagua.
Ndio.
Oh.
Na vile unatubariki sana.
Unatubariki sana kutoka kukua number one, you're the top one performing MP. Mnagarazagazana huku na kina Ndindi Nyoro about leadership. Mbona unatetea Gen Z? You know?
Yes.
Hizo hiyo time utapatikana Thursday? Hebu angalia kalenda to confirm.
Wacha tuta create time, utanipigia simu.
Tukiangalia hapa hawa watu wataniua. Angalia Thursday.
Wacha tu, wacha tu communicate na wewe next week Thursday. Okay, tuongee na wewe by Tuesday, si ndio?
Kai, hapana, tungefanya tu promise. Hawa watu wataniua baba.
Wangoje part 2.
Wacha wangoje part 2.
Okay.
Thursday.
Wacha tu
Hata usikuje na suti, kuja tu hivyo na T-shirt na cape.
Si tutakuwa na bunge.
Oh, that jioni.
Tutakuwa na on Thursdays, si tuko na bunge. Hata saa hii tuko na bunge. Lakini nilisema nikuje niongeleshe watu wetu wa mlima.
Si ukuja tu, utatoka hata saa 6.
Yeah, but sawa, wacha tujipange.
Sawa, Confirmed.
Next Thursday is on
Next Thursday.
Okay. Leo ni 24th, si ndio? So ni 31st.
I think itakuwa That, 31st.
31st. Okay.
Yes, saa 5:30 sitakuweka, tunaanzia hapo.
Okay.
Alafu tutaenda hiyo ya cuddling pia, tumesikia iko na masomo.
Nasikia Nasaidia familia mingi sana.
Aya, niĩ ndiamenyire atĩ ndaimpeachire Gachagua.
Twanyuire cai.
Utatuambia reasons. Haya, nĩguo.
Yakĩre cai-inĩ.
Sasa tutaenda tukiendanga, alafu tunasikia Babu pia anataka kukua governor. Sijui ama ni ukweli. Mi kama unasimama Nairobi, mi naweza kupatia kura yangu. Si nitakupatia, nitatoa Kiambu.
Haki. Haki, nashukuru. Nashukuru.
Hata mimi uko na yangu.
Hiyo ni straight up. Acha nipe bill mbili, God willing, Thursday.
Sawa.
Ndio hapo utasalimia mpaka bibi.
Sawa.
Hinya wothe. Thaburi 148 mũhari wa 11 nginya wa 13 ĩkuga ũũ: athamaki othe na ndũrĩrĩ.